Witches of destiny ni mtu yoyote ambaye anataka kusabotage destiny yako ama kuharibu destiny yako. Whoever is against your destiny or whoever wishes your destiny not to be fulfilled, that's a witch. Even according to the word of God, that's a witch.
Oh, yeah.
Witchcraft iko kwa roho. Not all building are just building. Some buildings are headquarters of swiping people's destiny through money. Na uelewe rent lazima ulipe. Rent will involve your own money. Na huwezi sema utalipa. Kuna buildings zingine hizo sasa it is the den of destiny swipe. Such that landlord every money he received, it is trapping people's destinies now that they may never prosper. You feel a certain fear at night. Those are signs that that territory you are in, it is a territory under certain control that will steal your destiny or sabotage your destiny in that environment. Kuna mahali mkihamia, you and your wife, you begin sudden quarreling zenye hazitawaisha. That home will not have peace at all. The enemy will begin to attack your marriage because that is where your destiny is. Unapata yani kwa hiyo apartment ama hiyo building hapa mahali mmehamia, sudden quarreling, na hizo quarreling hazitawahi kuwa na mwisho, forever and ever. Mtaishi kukuru, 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 kukuru forever and ever. And those quarreling will never end forever and ever. They will never end.
Mpaka muhame.
Mpaka muhame. Na utashangaa sana wakati mtahama, there shall be peace. Nimetoa hapo chupa, ndani kuna majina za watu, kuna maji. Sasa pale ndani majina za watu zimeandikwa, alafu kakamba kakafungwa hivi. Alafu pale ndani bado kuna zip na kuna kakitambaa karend kamefunga nywele.
Kwani zipu inamaanisha nini?
Zip ni kufunga maisha ya mtu. Na ukiona kitu nao imefungwa hivi kumaanisha maisha yako yamefungwa. Kujifungua, utaweza kujifungua. Unalala unasikia mapaka zinapita juu ya mabati lakini zinakanyanga kama mtu kabisa.
Tu.
Siku moja nimelala, nimeamka tu mara moja. Nikulala nimelala, nimeamka tu mara moja. Hata sijui nini iliniamsha. Niliamka mara moja nika switch on electricity. Nikaona paka mbili zimenikondolea macho hivi physically. I fought with those cat for more than 2 hours.
Wacha.
Physically now, physically. Hata nikashangaa ziliingilia wapi kwa sababu hata ilibidi nifungue mlango ili zitoke. Neighbor anakuambia nataka kufika mahali fulani. Sina nauli lakini kuna tu pesa nangoja. Si wote, but you must be very careful. Anakuomba 50. That money akishika hivi. Ni yeye anachelewa yangu rent. Ni wewe utachelewa, si yeye tena.
Mambo inambadilikia kwa mzuri sasa.
Shopping ile unaletanga ni yeye atakuwa akileta.
Hi KG family, welcome back again. First I want to say thank you so much for your support. Thank you for always, always creating time to watch our videos. I salute you all. Nyinyi watu wa nguvu sana, God bless you sana. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show, good people, we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. A lot with you. Remember, this is sorry. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things, spiritual life. Hapa ndio tunaponya akili na moyo. So karibuni sana, but before I introduce my guest to you good people, another one. I have another book ambaye this book is from our sister Mercy. Let me tell you, this book has a lot. So unajua hapa sasa ni spiritual clinic. Sasa yeye anaongelea about spiritual things ambazo zina happen kwa maisha yako wewe, ambaye sometimes unashangaa what is happening, but kwa sababu ya kutojua vitu zina go wrong na hujui. Sasa wacha nikupe story kidogo about yeye. Our sister Mercy ambaye the writer ambaye ameandika this book, things hazikuwa zinaenda fit kwake, but the moment alichange name or her names, vitu zikaturn zikakuwa very perfect and very good. Now, this book anaongelea about spiritual realm, spiritual things like names and other things ambazo zina happen, but kwa sababu hauna hiyo knowledge ya kufahamu what is happening, that's why amekuja na hii kitabu kukusaidia wewe ukaweze kuisoma, maana anasema after umesoma ndio utakuja kurealize, oh, kumbe hii ndio inanikula ama hii ndio inanisumbua ama hii ndio inafanya sisongi ama si move. Maana after kuchange name ama her name, Vitu zikakuwa sawa, na ndiye akapata this revelation. Unasikia kitabu yenyewe inasema nini? How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose or purpose. Kila mtu ameumbwa na purpose yake. That's why mimi na Apostle Lee tuko hapa. Je, unajua your purpose? Soma hii kitabu, itakusaidia sana kujua what is your purpose or purpose here on earth. Kitabu yenyewe inapatikana only pale Nuria Bookshop ama pale online Amazon, ama pia kuna another website pale unaweza iona, or for more information call the number on the screen. Kitabu itakufikia mahali popote ulipo, area yoyote uliko, iwe uko Nairobi, wapi, Mombasa, Kisumu, kitabu itakufikia. But let me tell you, this book will help you to understand the things of spirit. Nunua kitabu na itakusaidia sana, and I believe your life will never be the same again. Na wacha nikampe nafasi mgeni wetu ambaye sometimes watu wanamuuliza, naonanga tu mkicomment, hey, KG sijui nini, letea Apostle Lee. Na sasa ile anakuja sionangi mkisema eti hey, tumemuona. Mna commentingi tu ako wapi. Sasa yuko hapa leo, and let me tell you good people, kila anaenda kuongelea leo najua ime happen kwa watu wengi sana, na sitawahi choka kuleta these teachings, maana I believe ninakusaidia mahali pakubwa sana. Apostle Lee, how are you, sir?
Yes, sir. I'm well.
Karibu sana.
Thank you so much.
You look smart.
We look smart.
We look smart.
Yes.
Thank you. We look smart.
Kabisa.
Ni neema Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Karibu sana Apostle.
Thank you.
Ninaamini umejiandaa. But zile vitu tunaongelea leo zimehappen kwa watu wengi
sana.
Maybe hata mimi imewahi nihappenia. And I believe kwa mtazamaji wetu imewahi muhappenia.
Kabisa.
Maana ni heavy. Ndio unaona take time.
Yeah.
Ni very heavy.
Yeah.
But before tufika hapo, si ujiseme wewe ni nani kwa wale ambao hawakujui.
Thank you, KG. Nashukuru sana kwa kunialika hapa tena. Imekuwa ni kama nyumbani. And I appreciate pia kwa wale ambao huwa wanatutazama. I truly appreciate. Kwa majina ni Apostle Muriithi. Zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana na bado nahubiri injili ya ukweli. Yes.
Bado unahubiri ukweli.
injili ya
Kwa hiyo kuna ingine ya uongo.
Kuna ingine ya uongo.
But sasa huko hatuko huko leo.
Yes.
Najua umejiandaa kwa ajili ya siku ya leo ama kwa ajili ya wa viewers.
Yes.
Na mimi wakati tulikuwa tunaongea kwa simu ukanishtua sana.
Yeah.
Ukaniambia kumbe hata destiny yako inaweza enda penye huko. Huko tu na inaenda.
Si ndio?
Take us through, sir.
Thank you so much. Wacha tuanze kwanza na maombi.
Okay.
Alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa hii nafasi umetupatia. Tunaomba Roho wako awe pamoja na sisi.
Yes.
Mkono wako Yesu Kristo uwe pamoja na sisi. Whatever we are going to speak, let it edify, teach and educate yeyote ambaye atakuwa akitutazama. We are not doing this by our might, but by the Spirit of God. May the brand of Jesus take control over what we are doing for your kingdom and for your sake.
Yes.
Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Thank you so Asante, nashukuru.
Karibu sana sir. Yes.
Leo tunaongelelea about witches of destiny around us. Witches of destiny around us. Witches of destiny si ati ni mchawi. Witches of destiny ni mtu yoyote ambaye anataka kusabotage destiny yako ama kuharibu destiny yako.
Okay.
Whoever is against your destiny or whoever wishes your destiny not to be fulfilled, that's a witch.
Yes.
Even according to the word of God, that's a witch.
Oh, yeah.
Witchcraft iko kwa roho.
Oh.
Witchcraft is not just physical.
Sio eti witch ni ule tu kwa shrine.
It is in the heart.
Okay.
And whoever that is against you, they can use any method.
Yes.
Any method to destroy it.
Yeah.
That's why now they become a witch.
Yes.
Na tena kabla nianze zaidi, nielezee watu KG. Seasons have changed. Ama nyakati zimebadilika sana. Huu si wakati ambapo tulikuwa tunajua ati mchawi anavaanga zile manguo zinakaa fulani, anajichora chora. Today we are living with witches around us. Wako kwa ploti zile tumekodisha.
Wanavaa suti.
They are our neighbors.
Walitoka kwa misitu.
Wengine wameweka cafe, ni kutuuzia chips wanatuuzia na chapati.
Wacha.
Wengine wanatuuzia kwa maduka around us.
Wacha.
Yeah, wengine wamejenga nyumba zile tunaishi.
So walihama kwa mamisitu siku hizi.
Vile vitu zina advance, Ndivyo pia ufalme wa shetani una advance.
pia nao na advance. Yes, sir.
Ndio hata witchcraft ina advance.
Yes.
So today you are looking for a witch. You don't know a witch is with you. A witch of your destiny is so close to you.
Yeah.
Some of them are your neighbors.
Yes.
Wengine mnakulanga na wao, mnakunywa na wao.
Yes.
Wengine wako just within you. Wengine hata ni wenye hizo magari tunatumia. Yani, there is a lot of things that have advanced.
By the By the way. By the way.
So technology, ujue si wewe tu imesaidia. Imesaidia even witches of destiny.
Kuna mtu aliniambia ambaye aliogopa kuja kushare hii story, but wacha niseme tu, alisema yeye boss wake ni a witch. So yeye mchana bosi hushinda amekaa kwa gari hapa kwa inaitwanga carrier. Aka kwa kitu kanakuanga pale juu. Gari ni manyanga, but sasa this person anakaanga pale, but huwezi muona. But now it happened one day, a man of God ambaye ni powerful akakuja kwa hiyo gari. Before aingie, akamuuliza, "And what is this?" Akamuuliza, "Sir, ni nini unasema?" Akamuuliza, "What are you carrying here?" Akamwambia, "Nothing."
Hakuna.
Akamwambia, "Unabeba demons kwa gari yako kwa nini?" Akamwambia, "Hapana." Huyo jamaa akamwambia, "Huyu ndio boss." Aya, ya, ya, akasema, so unabeba vitu za boss. Akamwambia ni boss. Mchezo.
Yes.
Boss akashuka kwa hiyo gari hapo juu.
Yeah. Kuna miaka.
So Anajigeuza anakaa pale juu.
Kuna miaka.
So kazi yake alikuwa anasema ni kurecord everything ambayo ina happen. Na hapo kwa hiyo gari ndio sasa anafanya vitu zake. Kuwa careful.
Unajua ukiambia mtu hivyo hawezi elewa. Mimi niliishi mahali Umoja Tu, specifically Umoja Tu. Na nimesoma mambo mingi sana mahali popote nimewaishi. Nimesema hivyo because of what you have said. Nataka kuiweka muhuri. Ambapo matatu fulani, sitataja. Usiku nilikuwa naambiwa ati inakuanga donkey. Mchana ni matatu. Mimi sikuwa ninaamini. Niliishi kuambiwa hivyo na neighbors wale nilipata mahali nilikuwa ninaishi. One day nikachunguza, nikapata kabla nilale hii matatu huwa imepakiwa pale.
Yes.
Lakini jioni it is a donkey yenye huwa imelala hapo.
Wa.
Real kabisa.
Donkey.
It is a donkey yenye huwa imelala hapo. But in the morning nikiamka hivi, napata ni ile matatu mahali ilikuwa parked. I usually thought it is a myth.
Yes.
Na nilisikia siku moja walikosana na dereva, mwenye gari walikosana na dereva.
Yes.
Mwenye gari akamwambia, "Hiyo gari usiendeshe tena, nimekufuta kazi."
Yes.
Sasa yule jamaa akakuja asubuhi achukue gari, hakuona gari. Ilishinda ni donkey hapo mchana mzima.
Wa.
Watu walikuwa wanasema hii inakuanga matatu. Watu hawaamini.
Wacha.
Watu hawaamini.
Hata Mombasa tumesikia nini, ng'ombe zinageuka magari.
Si Mombasa, hapa Nairobi.
Usiku zinakula nyasi.
Hapa Nairobi.
Yes.
Hapa Nairobi. Hii Nairobi, hii Nairobi ati ng'ombe. Zile nyingi hata unasema ni za Masai, sijui nini, ati unasema ni ng'ombe. Nairobi sasa, Nairobi mahali simu ukiweka vibaya inaibiwa. Ukiweka karai vibaya inaibiwa. Ng'ombe mzima isiibiwe. Ng'ombe moja unafikiria ni pesa ngapi hii Nairobi?
Si labda Ng'ombe wametibu.
Na haibiwi.
Si labda zao wametibu.
Zingine ni Kariuki na John.
Wacha.
Na Muturi. Na Kosgei.
No,
Ni wanadamu.
Wacha. Ng'ombe Nairobi ni wanadamu.
Kabisa. Wanaitagwa territory keepers.
Oh.
Yes.
We.
They are territory keepers.
Yes.
They are the ones who keep territory. Wanaendanga wakiangalia, wanajua kila kitu inaendelea. Wanajuanga kila mahali kumewekwa biashara fulani nini.
Na ndio unashangaa ng'ombe inakula chapo, ng'ombe inakula ugali.
They know. Sasa
eti ng'ombe inakula nyama, nyama yake yenyewe inakula hiyo nyama.
Mambo ni mingi.
Unashangaa ng'ombe inakula nyama aje?
Mambo ni mingi. Na ingine hata haina kwa kulala, haina kwa kukaa na mtu hawai jua mwenyewe.
Inalalanga tu hapo nje.
Mtu hawai jua mwenyewe.
We, kwenu kuna ng'ombe?
Na tunaongelea Nairobi, si kijijini.
Sasa kama Nairobi iko hivyo, what about kijijini?
Kijijini hata hakuna mapepo, my friend. Ukisikia city ni headquarter, city. Ukisikia ikiitwa city center, si city center ya biashara peke yake, ni city center ya mapepo, ya majini, ya kila aina ya takataka. Si city center ya biashara tu peke yake.
Yes, sir.
Destiny, witches of destiny around us.
Yes.
Na leo tutaongelea mambo deep sana. We will understand witches of destiny where we stay in the apartment, How can you be able to know them? Some are even landlords, they have built premises. Wengine hata wako na maduka mahali tunanunuanga, wengine hata wameweka caves mahali tunaendanga kukula. We will look at it na njia kubwa sana na vile wanafanyanga, so that they may keep their witchcraft intact, so that they may fight with people's destiny. Kila time, what do they do? Ni method gani ambao huwa anatumia? And you come to realize these things umekuwa ukiziona, it's only that you have taken them for granted. Na hatufunzangi hizi vitu ati ili mtu aogope. Sikufunzi ili nikuogopeshe. It is to educate you. Kuna mtu aliniambia jana kitu tamu sana. Ati jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Okay.
Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Jambo usilolijua. Kitu ambacho hukijui ni usiku kwako. Kitakutatiza, kikutatize, kikutatize, itakuwa ni kama usiku wa giza. Hutawahi elewa.
Yes, yes.
Now, kuna kitu inaitangwa destiny swipe through money.
Yes.
Destiny swipe through money.
Yes.
Destiny swipe through money ndio ninaweza sema it's one of the greatest formula ambayo witches of destiny wanatumia. And destiny swipe through money, naweza ianzia na landlords. I can begin with landlords.
Yes.
Kwa sababu watu wanafikirianga destiny swipe kupitia pesa, ati lazima iwe umekopesha mtu pesa ama nini ama nini.
Yes.
KG, nataka watu wanisikize vizuri.
Tunakusikiza.
Kuna building ukiingia leo, na wewe hujawahi chelewa kulipa nyumba, hautawahi lipa nyumba on time tena.
Yes. Okay.
You will never pay that house on time again.
Yeah.
Kuna nyumba, the moment umehamia that building, you and your wife, you will quarrel non-stop. Quarreling haijawahi kuwa. Every small issue, mtakuwa mkiquarrel forever and ever, and nothing you fulfill from that particular moment.
What?
Personally, nimedeal na watu fulani, and the Holy Spirit just directed me.
Yes. Yes.
After nimeombea hao watu, after they have been delivered, kitu tu iliniambia niwaambie hameni. Kama mtakuwa na uwezo, hameni kwa hiyo building.
Yeah.
Endeni kwa building ingine. Not all building are just building.
Yes.
Some buildings are headquarters of swiping people's destiny through money. Na uelewe rent lazima ulipe.
Yes.
Rent will involve your own money. Na huwezi sema hutalipa.
Yes.
Kuna buildings zingine hizo sasa it is the den of destiny swipe. Such that landlord, every money he received, it is trapping people's destinies now that they may never prosper. Huyo landlord, yani kujenga building ingine, amejenga through your own destinies, you who live there.
Wacha.
Ametumia the same same destinies to build another building.
Yes.
And I know what I'm talking about. Unapata mtu alikuwa ameajiriwa, maisha yake inaendelea vizuri, biashara ilikuwa inaendelea vizuri. The moment tu ameingia in that building, amehamia that apartment, Akiwa anaendelea vizuri kabisa, things begins to fall apart.
Yes. akiwa anaendelea poa.
Nothing is working at all.
Yes.
From finances, nothing is working at all.
Yes.
Wengine hata ni magonjwa, ugonjwa fulani inawarukia, inawagandamiza.
Okay.
I have thousands of testimonies to give you concerning this one.
Tupe moja.
Ya kwamba kuna watu, mtu aliishi mahali magonjwa imemtatiza, magonjwa. The day alimigrate hivi, akavacate that building, akaenda to another estate far away, hakuwahi gonjeka tena.
What?
Hakuwahi gonjeka tena.
Yes.
Yani deliverance ya huyu mtu ilikuwa ahame.
Oh, uhame, ndio mambo yako ikuwe sawa.
Vile tu alihama, magonjwa ikaisha, mambo yakaanza kuenda sawa kabisa. There are buildings ukifungua duka yako hivi, ama biashara yako hivi, hata mwizi hatawahi kukuiba.
Yes.
Leave alone customer kununua, hata mwizi hatawahi kukuiba. Unajua afadhali iwe uuzi, lakini mwizi anajua kuna duka hata anaiba, at least unaona bado iko. Kuna ile hata ulale 444, leave alone customer, hata mwizi hawezi kuja aibe.
What? Hii ni dangerous.
These are destiny witches.
Yes.
Wewe unaona tu ni jengo, lakini hilo jengo litakuwa la kunyonya watu financially, afya zao, hata amani zao.
Imekuwa kitega uchumi.
Kabisa. Na sasa hata hapa hata si kitega uchumi, ni kitega destiny sasa, kitega hatima, ni hatima.
Hatima za watu.
Unajua hatima ni kubwa kuliko hata uchumi.
Yes, yes. Yaani ameifanya like a workshop.
Yes.
Where ana receive everything.
Where ana receive everything.
Yes, yes.
Because unapatanga building kama hizo ili zijengwe, kuna kitu inaitangwa brand sacrifice ilitolewa. Brand sacrifice ni ya kudefile that place. That place now becomes defiled. If a place becomes defiled, ni kumaanisha Pepo lolote liko na legal right.
Yes.
Legal right ni kumaanisha liko na ruhusa. Kuna mlango ilifunguliwa ya kwamba ile pepo likikuja linapata mlango ushafunguliwa. Kuna buildings mingi sana kabla zijengwe, hata msingi ikichimbwa, unapata kuku amechinjwa pale, mbuzi zimechinjwa pale. It is blood sacrifice to defile the land. Yani ni kudefile. Kwa sababu kama the land is not defiled, huwezi access destiny za watu kwa hiyo mchanga. Ngumu sana. Lazima kuwe na entrance. Lazima kuwe na entrance ambayo itatumika. Kwingine kunafanyangwa hata idolatrous burial. Wanazika charms. Wanazika occultic objects hapo kabla hiyo building ijengwe. Ili yoyote anaingia pale ako under control of a certain spirit yenye ni kubwa kumuliko. A spirit that is even stronger than you. Zingine ni incantation. Unapata kwa ile njengo kuna maneno ambayo yalianza kutamkwa. Yale maneno yakatamkwa within that premise wakati ilikuwa inajengwa. Hayo maneno sasa yamekuwa like a trap to people's destinies. Naambianga watu, be careful. Si kuingia tu nyumba tu unaingianga.
Hapana.
Unajua kuna rafiki yetu juzi tumeenda kumtafutisha nyumba. Sasa wakati tulienda kumtafutisha nyumba, tukaenda estate ya kwanza tunaangalia manyumba. Estate ya pili tunaangalia manyumba. Kiji kuna estate tuliingia, mimi and my wife tuliona yani hiyo estate imejaa giza. Complete giza kabisa. Sasa tukauliza mwenzetu, kwani hapa kuko na giza aje? Yeye anashangaa giza gani? We never knew, sisi tunaona even spiritually what is in that environment. Yani nilikuwa nasikia giza hata nafanya hivi. Naona hata my wife tukiingia kwa hiyo ploti anafanya hivi. Yani giza visible kabisa. Tukifunguliwa ile nyumba, hata vile mlango ako kakonji unasikia kanagonga ta, unasikia hiyo sauti, yani echo si ya kawaida. Echo fulani inaingia hadi kwa roho yako. Hata ukiwa huko mkiongea, you feel scary spirit within the house. Kenji ukiingia hapo, magonjwa yenye inaweza kukufuata, destiny yako inaweza malizwa na magonjwa.
Inakugonga.
I'm telling you the truth. Financially utakuwa drained completely. Hautawahi rise. Hiyo nyumba itakuwa ni wakati wako wa kwanza safari ya kufungiangwa sasa ukiwa umeshindwa
Sasa huyu alishangaa, kwani giza mnaona iko wapi?
Yeye hakuelewa hivyo. Hata juzi wakati sasa walipata nyumba ingine wakakuja kwetu nyumbani, tulikuwa bado tunaongelea hiyo story. Lakini tunaona yeye kuna kitu haelewi kabisa. Kuna kitu Yeye ako out of network ya kushikanisha ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea.
Ako green.
Kuna kitu kinaitangwa auditory torment. Auditory torment ni stubborn spirit zenye unasikianga umehamia kwa nyumba, unasikia ni kama ni mtu ako room hiyo ingine. You feel a certain fear at night. Those are signs that that territory you are in, it is a territory under a certain control that will steal your destiny or sabotage your destiny in that environment. Hiyo inaitangwa auditory torment. Hiyo ni sasa ni term ya mambo ya ulimwengu sasa wa kiroho. Auditory torment.
The question is, before tuendelee hapo, Apostle.
Uliza. Yes.
Mbona mungeomba kama nyumba ilikuwa sawa? Maana inasemekana mungeomba mambo kwako ingekuwa fiti.
KG, by God's grace, I've been taught a lot of things by God. A lot of things by God. Never trade with Satan, not even a second. Never trade with Satan. Unajua kutrade na Satan ni kufanya nini? Ni kuwa ignorant. Ah, si nimeokoka. So since nimeokoka, so I can trade with Satan.
Ndio.
Pastor Ben atakwambia. On Tuesday, a certain lady aliingia kwa kanisa service ikiendelea. Na nilikuwa ninaongoza maombi ile ya deliverance ya mwisho. Wakati hiyo maombi inaendelea hivi, imeshika kabisa, kila mtu anaomba. This lady wakati aliingia, kila mtu alisimamisha maombi alafu akaangalia hiyo direction ameingilia. Yaani maombi ilikatika mara moja na kichwa kila mtu ikaangalia hiyo side. Hata nilinotice kuna mtu ameingia because niona maombi imesimama na kila mtu ameangalia. Within a second, then wakarudi tena kwa maombi. And my spirit ikanialert there is something here. So wakati niliongea na that person, na tukaongea, tukaongea, nika dig deep, nika realize vitu fulani. Akienda nyumbani, alinitolea pesa, alizishika hivi na mbranda. That was almost 1 million. Cash money. Hivi, alishika hivi, hata haikushikika. Akanipatia, nilikataa.
I refused to take.
Wacha.
I did not take. I refused.
Haukuchukua hata ka video tupe tuone?
Sasa unajua uko kwa ofisi, it is a confidential place. It's where na hutaki sasa kufanya ati mtu a expose all that.
Yes.
Yeah. So nikamwambia, "Keep on coming. I want to teach you the word of God, you grow kabisa, upokee wokovu ya kweli until you are delivered. Wakati utakuwa delivered, you'll be supporting the kingdom of God."
Kwani hii pesa ilitoka?
Sasa unaweza jiuliza, si I'm born again, I have authority, I have power, why can't I take it for and pray for it? The moment umefungulia shetani mlango hivi out of ignorant, you know Satan is not of your age. Unajua ni wahubiri wangapi wameangushwa na pesa, money?
Wengi, hata najua wengine hata wamewahi kuja hii show.
But they are so powerful, they are so mighty. Si ni wale wale wanadeliver watu na wanakuwa delivered?
Yes.
Sasa you can't enter into such a territory and you become ignorant. The fact that the Spirit of God imekucaution, imeshakupa majibu. If you become ignorant na ufanye ile kitu, ni kumaanisha umeignore the Holy Spirit mwenye amekuwarn. The Holy Spirit who is your helper, umemuignore. Umeassume kile amesema does not exist. So whenever you see such kind of signs zenye unasikia nikikwambia, vitu kama auditory torment, umeingia kwa nyumba, immediately magonjwa zenye haziishi, sudden sicknesses have started to come, zimeanza kukuvamia. Unasikia certain footsteps, certain whispers, na ingine inaitangwa scratching sound, tusauti fulani fulani unasikia kwa nyumba. Ama unasikia ni paka inapita kwa mabati, lakini vile inakanyanga, inakanyanga kama mtu. That is to notify you in that territory you have gone to, there are witches of destinies just around you, around your house, around your environment. It is not easy to survive in such kind of a place. Ukiniambia nikuambia the towns have standed in this city where it is hard to prosper or to rise, I can quote them one by one with experience. Tukianza na Chokaa. Maisha inaweza kuwa ngumu kwako Chokaa hadi uchukie Mungu.
Sasa unasema huko Chokaa na huko ndio tulianzia studio.
I used to live there also.
Chokaa.
Yeah.
But si inategemea na apartment.
KG, we will talk now about territory. Leave alone now buildings.
Okay.
We are coming to territories.
All right.
Tukisema tuimalize, you will understand what I'm talking about.
Sawa.
Hakuna mtu huchagua kwenda Chokaa. Hakuna mtu huchagua, it is situation that takes you to Chokaa.
Ama area tu yoyote ile.
Na kuna watu wengi, ninasema sasa an example of like a place like Chokaa.
Yes.
You don't choose. Kuna watu wengi sana wanaishi Chokaa ambao maisha yao yalikuwa mazuri, walitoka estates zilikuwa mzuri sana. Chokaa, they are there not by choice, because of situations. And that territory, I've studied it very well. Day and night. Mungu alinifunza vitu mingi sana about that place.
Wow.
A lot of things. And not only that place, I can tell you different places. But tutafika hapo. How do you understand this territory itself? It is a witch of your destiny.
Yes.
Your destiny cannot prosper in that place. Na hizo sasa nimekuambia sudden behavior shift.
Yeah.
Na hii nina insist tena na tena, KG. It is something that I have studied very well. Kuna mahali mkihamia, you and your wife, you begin sudden quarreling zenye hazitawahi isha.
Yeah.
That home will not have peace at all. Argument zingine hata utakuwa ukishangaa, ni mimi nimeargue hivi kweli? Am I the one who have argued with my wife for 1 hour? Sisemi argument si kitu ya kawaida. Number one, unielewe. But I'm saying this with experience as well. There are places when Satan notices the greatest destiny you have. It is family destiny. Yani you two of you, kuna kitu mnafaa kufulfill. That's a great destiny itself you have to fulfill together.
Yes.
So the enemy will begin to attack your marriage because that is where your destiny is.
Okay.
Unapata yani kwa hiyo apartment ama hiyo building ama mahali mmehamia, sudden quarreling, na hizo quarreling hazitawahi kuwa na mwisho, forever and ever. Mtaishi kuquarrel, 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 kuquarrel forever and ever.
Yes.
And those quarreling will never end, forever and ever.
Wow.
They will never end.
Mpaka muhame.
Mpaka muhame. Na utashangaa sana wakati mtahama, there shall be peace. Peace ingine hata hamjawahi ona kwa maisha yenu.
Nataka watuambie kama vitu kama zina happen kwao pia.
And I realize many people have not standing this. Many people have not standing this.
Okay.
Sasa you can find within a territory, there are witches of destiny. Within a certain territory. Ambao wanafanyaga kitu inaitangwa witchcraft incantation.
Yes.
Incantation ni ritual performance. Na unajua hizi vitu zote zinafanywa, it is to trap people's destinies.
Na si destiny za watu wako mbali, destiny za watu ambao wako hiyo area tu. And these things are very biblical.
Okay.
These things are very biblical. Mark 8:26, niguzie tu kidogo. Yesu aliingia into a certain city. Alipoingia kwa hii city, akapata mtu ambaye ni kipofu. Yesu mwana wa Mungu. Na ujue Yesu is a healer.
Yes.
This one is a healer. Akapata jamaa ambaye hakuzaliwa akiwa kipofu.
Yes.
Kuna kitu ambayo ilikuwa ina sabotage destiny yake kupitia roho ya upofu.
Yes.
So jamaa hakuzaliwa akiwa kipofu. The powers of that territory, kazi yake ilikuwanga ni kuabort destiny za watu.
Yeah.
Zikarealize huyu mtu tukimwachilia aendelee kuishi akiona, atatimiza mambo makubwa sana in this city and he will change the entire city.
Yeah.
Wakamfanya awe blind. Yesu wakati alikuja, akaletewa huyu jamaa. Maandiko inasema nini? Hakumuombea. Yaani hiyo ndio kitu inanistuanga sana.
Yes.
Yesu hakumuombea. Ati alimshika mkono akakimbia na yeye akatoka kwa hiyo city.
Akakimbia naye.
Yeah, maandiko yanasema Yesu alimshika mkono, akakimbia na yeye akamtoa kwa hiyo city. Alimuombea nje ya hiyo city.
Si hapo.
Si hapo, nje ya hiyo city.
Kwa sababu alijua the problem.
Sasa angalia nje ya city. Nje ya city, akatema mate chini. Akakoroga. Akampaka. Akamuuliza, "Unaona?" Alisema, "Ninaona, lakini naona watu wakiwa wanakaa kama miti." Sijawahi ona Yesu ameponya mtu mara moja ati ikashindikana. Yesu ilibidi amponye mara ya pili, amwekelee mkono tena, amuulize, "Unaona?" Mara ya kwanza kuona mtu akiwa delivered na Yesu mara mbili kwa Biblia mzima. Sijawahi ona tena.
Okay.
Kama Yesu anaambia kiwete, "Stand up, pick up your mat and go." Mara moja Huyo ni Yesu.
Na huyo ni Yesu. Mwana wa Mungu.
Huyu kwanza, struggle ya kwanza ni kumtoa pale, akimbie na yeye nje ya city. Ni nini hiki Yesu anajua?
Kuna kitu alikuwa anajua hapo.
Sasa wacha uione.
Na huyo ni Yesu.
Ni Yesu. Anang'ang'ana mara ya kwanza. Jamaa haponi. Mara ya pili ndio anaona. Alipoona, unajua alimwambiaje? Alimwambia, "Do not go back to the city." Alimwambia, "Sasa umepona. Do yourself one favor.
Yes.
Usirudi kwa hiyo mchanga tena. Hiyo territory, usirudi kwa hiyo
territory tena. Kwa hivyo hii mambo ya witchcraft na witches, sijui nini, na demons, zilianza hata hiyo time ya kitambo tu ya Yesu.
Before Jesus came here on earth.
Yesu mwenyewe ali-experience. Yeye mwenyewe ali-experience.
Before Jesus came here on earth.
Yeye mwenyewe ali-experience.
Yeye mwenyewe ali-experience.
Hey, kuna kaji.
Sasa kumaanisha angerudi tena kwa hiyo city, angekuwa kipofu tena.
Wa.
Na si ni Yesu amemponya?
Ni Yesu mwenyewe.
Si Yesu akikuponya, amekuponya na ni hivyo.
Na ni hivyo.
Yesu akifungua mlango hakuna mwenye anaweza Hiyo ni wenda wazimu.
funga. We.
Kuna mengi sana ambayo yako so deep, ambayo usipoyaelewa, ole wako.
Yeah.
Kumaanisha KG, wakati tunaendelea na deliverance fulani na hakuna change, hakuna change kabisa. Sometimes kunakuanga sasa na stronghold yenye usipoielewa utachukia Mungu. Kwa sababu niambie, huyu mtu anaishi nyumba kama hiyo. Kila mara anakuja deliverance kanisani, anarudi kwa hiyo hiyo nyumba ambayo spirits have legal right to control.
So kumaanisha pastor sasa waanze ile design ya kama ya Yesu. Kwa ukiombea mtu sana ikataa hapo kanisani, yeah, toka na huo mji, enda na mji mwingine. Toka na huo mji.
Mimi Mungu amenifunza.
Kimbiza yeye mji ingine, fanya deliverance, we rudi.
Mungu amenifunza mambo mingi. Sometimes
wewe umewahi toka na mmoja kanisani ukampeleka area ingine ukamwombea?
Sijawahi, lakini kuna wengi sana nakwambia, ninaombeanga mtu nasikia tu ndani yangu. Leave that territory. Just come out of that place you are living.
Yeah.
Mungu tu akikusaidia, hata kama najua uko na shida, afadhali ukope. Because there is something in me that feels you are in the wrong territory, where destinies are trapped, where destinies cannot thrive.
Yeah.
Where destinies to be liberated, it becomes so hard. Inakuanga ngumu sana.
Yeah.
Yesu mwana wa Mungu Bwana kule anatoka, anaitwa Jesus of Nazareth. Lakini hakuzaliwa Nazareth, na Nazareth ni kwao. Nazareth ni kwao. Kwanza Nazareth ndio ilikuwa mbaya. Hiyo ndio ilikuwa na witches of destinies wa hali ya juu kabisa. Ati Yesu akizaliwa hivi, hangezaliwa hapo. Alizaliwa Kwingine.
kwingine.
Hangezaliwa hapo. Kwa sababu hata hiyo jina Nazareth inamaanisha watch tower. Ni tower ambayo huwa inachungulia destiny za watu. Nazareth hakuna hata kiongozi mmoja ama leader amewahi zaliwa. Si hiyo wakati until today.
Nikuulize Apostle, kuna hii system huwa naona mnakuwa nayo kuwa mtu kwa mfano mtu amesema, "Pastor, niombee," unamwambianga, "Siwezi kuambia ukiwa mbali.
Yeah, kuja.
Kuja penye niko." Kwani ni nini huwa mnaogopa mkiomba akiwa mbali, ama nini iko hapa kwako special eti maombi yanajibiwa sana akiwa kuliko akiwa kule?
Hiyo swali umeuliza ni nzuri sana. Kuna simu nikichukua hivi nipokee mtu asiniambie shida zake, nitamwambia hapo hapo. Kuna tu nitamwambia come. Kwa sababu ya nini? Number one, maandiko inasemanga my people perish for lack of knowledge. Maandiko haisemi my people perish for lack of prayer. Sasa huyu mtu ana perish, anafikiria jawabu la shida hii yake ni maombi. Lakini Mungu anasema my people perish for lack of knowledge, si lack of prayer, ni lack of knowledge. Kwanza huyu mtu ninaona hata nikimuombea, kama sijampea knowledge ambayo haelewi, hata overcome hii kitu.
So chenye unajaribu kusema ni kumaanisha sasa akikuja hapa, kumaanisha akikuja kwako, ni rahisi kumfanyia deliverance, yale mapepo yako amekimbia.
Unajua deliverance ya kwanza ni gani? Deliverance ya kwanza, you shall know the truth and the truth shall set you free. Shetani hatawahi wachana na wewe kwa area ile humjui, hujui anatumia mbinu gani, haujui anaingililia wapi, hutawahi muovercome. The day you will know the source of your problem, how you can overcome it, vile iliingia na vile unaweza overcome, ndio deliverance yako itakuja.
Okay.
Sasa Mungu anasema my people perish for lack of knowledge. Lakini watu badala ya kutafuta knowledge so that they may stop perishing, they are looking for prayer. Hiyo hiyo maombi Yesu alifunga 40 days and 40 night. Wakati alimaliza, nani alikuja? Shetani. Wewe unafunga ili uondoe shetani. Shetani alikuja kuconfirm nini kwa Yesu? Knowledge. Kuna kitu unajua?
Kwanza hajafunga, hajaomba, anaitaka kwa simu.
Sasa shetani haogopeshangi na maombi. You cannot chase Satan away through prayer. You cannot. Alikuwa anakuja kuconfirm, is there knowledge that Jesus knows? Anamwambia, "Geuza mawe iwe mkate." Anamwambia, "It is written." So anapima nini?
Akili.
Yesu asingekuwa na knowledge, ange overcome shetani, though amefunga 40 days and 40 night. Watu wamefunga, wamefunga, wameomba, wamefunga, wameomba. Nani alikwambia ni maombi suluhisho ya hiyo situation? Kuna situation naweza ombea. KG, unaniambia sasa hapo umeketi uongee kwa simu. Useme, "Pastor, sisi kwetu watu hawafanikiwi." Unaanza na ndugu zako, sister zako, wengine wako Amerika, unasema babu yako, umekuja kwako, na unataka hapo kwa simu ati katika jina la Yesu 30 minutes umeshaondoka kwa hiyo shida sasa. Nime overcome shida hiyo inaku trap, na ile imetrap mama yako, ndugu zako na mababu zako. Via phone. Nitakuwa nakudanganya. Na ukiona nimekuambia kuja physically, ninakupenda sana. Ninakupenda sana.
Mungu ako all over.
The question is, KG, ninakuita unipatie nini mimi? You coming, are you benefiting me? I'll use my time, we will use our resources just for you to be delivered. Hospitalini, wewe nakuuliza, ukipigia daktari wa Kenyatta, hawezi tumana hizo dawa na delivery iletwe na pikipiki hadi mahali uko Kisumu? Mbona akwambie uje? Kwanza anakuuliza maswali fulani. Ndio maana kuna watu wakikuja nawaulizanga maswali because I want to dig. Kuna kitu nataka kufind. Nataka kuelewa kitu ambayo iko beyond kwenye watu hufa mapema. Kuna information yenye nikipata itanifungua macho zaidi kuelewa deliverance yako. Yenye unahitaji ni deliverance ya aina gani? Namba 2, nitakufungua macho. Utaanza kuelewa vitu ambazo hukuwahi elewa before. Number 3, deliverance zingine zinahitajingi physical contact. Physical contact. Some deliverance requires physical contact.
Yeah.
Kama Yesu ako kila mahali, mbona Yesu alikuwa anatembea from city to another? Kufanya nini? Sasa Yesu alikuwa anatembea from to do what? He is everywhere.
Yes.
Ni watu wengi sana ambao nimewaombea, wengine wako nje, wengine wako Amerika, wengine wako Canada, wakapona, wengine wakakuwa delivered. Na kunao wako huko bado hawajawahi kuwa delivered. Though I still pray for them. Na huwa nawaambia ukweli.
Kwa sababu hajakuja kwa altar.
Huwa nawaambia ukweli. Huwa nawaambia ukweli, sometimes there is deliverance that is needed that is even physical now. That is physical.
Okay.
Either you are closing the door in that body, that that spirit may never enter that body again.
The spirit you need to chase. Kuna disconnection ambayo una disconnect. Some covenants needs to be disconnected from people. Some altars need to be disconnected out of people. Maneno mengine yaliyotamkwa, lazima wewe kama kuhani uya reverse physically there. The altar of God has power. You cannot compare it where you are everywhere else. So si kila mtu ati lazima aje, hapana. But when you hear somebody telling you come physically, anaelewa kwa nini anakuambia uje. Yes, ni daktari, si wewe ni mgonjwa. Just believe. Kuna watu walitravel kutoka Mombasa wakakuja church, lakini walikuwa wanaona sasa pastor, lazima tuje. Nikawaambia the day you will come, you will appreciate.
Hao wenye walinipigia?
Leo walikupigia? Leo hii wanasemanga, Wanasema, yeah, wanasema, "Pastor, we thank God that we came."
Bibi na bwana. Yeah, hao walinipigia.
Saa hii wanasemanga tuna plan kukuja tena. Saa hii sasa hawaoni kama fare ni issue ama ni mbali tena. Because wame realize, hey, us coming there is difference. Kuna vitu tulielewa nyingi ambazo hatukuelewa before.
Na wakuje pia kwa show. Mlinipigia mkienda kwa Apostle. Si pia mkuje mseme Kay G tunakuja kwa show tutoe ushuhuda.
Wacha wawe kwanza fully delivered.
Watu wapate ushuhuda pia wapate kutiwa moyo. Yes, sir.
Of course. That's very much okay. So unapatanga some territories, there are witchcraft incantation. Yani hiyo territory iko under rulership of certain spirit zenye huwa zina abort people's destiny. Sometimes unapata destiny za watu zitakuwa aborted in a certain place, in a certain area, in a certain territory, because ya kitu inaitangwa covenant placement. Yani kuna covenant ambazo zimefanywa within that area. Zingine zinafanywa during the night, zingine ni during the day. So these are covenant placement ambayo kuna mahali hata kabla building ijengwe, unapata kuna maandishi yameandikwa, yamechimbiwa chini kwa hiyo msingi. Kingine unapatanga hata ni kwa territory. There is a place we went to pray. Kuna mahali tulienda kuomba. So while we were praying, kwa sababu ni kichaka, tukaona mti fulani. Hii mti kuna mahali palikuwa pamechimba chimbwa, nikachukua kakijiti nikatoa. Nilishangaa nimetoa hapo chupa, ndani kuna majina za watu, kuna maji. Sasa pale ndani majina za watu zimeandikwa, alafu kakamba kakafungwa hivi. Alafu pale ndani bado kuna zip na kuna kakitambaa ka red kamefunga nywele.
Kwani zip inamaanisha nini?
Zip ni kufunga maisha ya mtu. Na si kufunga maisha ya mtu tu ati generally, ni kufunga maisha ya mtu kupitia ndoa, mostly kupitia ndoa ya mtu.
Okay, okay.
Yeah. Zip ni ile ambayo ina protect manhood ya mwanadamu. It is either the spirit of lust itaingia huyo mtu, aache familia yake, aende kwa wanawake wengine, through that destiny yake ipotelee hapo. Kuna hata alikuja kanisani, kwa mlango alikuwa amewekewa zip. Kwa karatasi kulikuwa kumewekwa zip, bones ambazo ziko dry. Na I think kakitambaa sijui kalikuwa kamefunga nini. Kakitambaa kuna kitu kalikuwa kamefunga. Three things zilikuwa hapo ndani. Dry bones ni kumaanisha maisha yao yatakauka forever and ever. Maisha yao itakuwa kama dry bone, from business to their marriage to everything. Zip ni kumaanisha bwanake atashikwa na roho ya kwenda nje. He will not be able to control himself. Sasa washafungwa zip. Na ukiona kitu nayo imefungwa hivi, kumaanisha maisha yako yamefungwa. Kujifungua, hutaweza kujifungua.
Inahitaji mkono wa Mungu.
Either iwe ni madeni ama nini. Na sasa unaona hawa watu, hizi vitu hazikuwekwa na mtu wako mbali. Neighbors. Si ati si mtu hamjui, ni mtu anamjua.
Neighbor tu.
Lakini sasa huwezi msuspect kwa sababu anatokanga na suti.
Yes.
Ameokoka. Anaenda kanisani hakosangi. Hata mnatoleananga ushuhuda. Witches of destiny around you.
Wa, ni mtu ako hapo.
Witches of destiny around you.
Yes.
Sasa unapata kuna place ambayo iko na covenant placement. The place that has been covenanted. Things were buried there. Watu wanaendanga wakichant. So that place is covenanted to abort people's destinies.
Yes.
Place kama hiyo ukifungua biashara hata haiwezi endelea. Haiwezi endelea.
Yes, yes.
Na ujue saa hii kuna kitu inaitangwa sasa modern covenant.
Mo?
Modern covenant.
Yes.
Unajua modern ni kitu latest. Sasa modern covenant ni kama place ile watu wanaenda wanaopendana. Kuna mahali watu wapendanao wanaendanga. Kunawekangwa kufuli, kuna kamto hapo. Unaenda na kufuli, unafunga, alafu ile key unatupa pale.
wacha, Wa.
You see, people don't have spiritual sense concerning that.
Yeah.
To them, it's a part of love. Do you know that is a covenant that can eat you? That's a covenant that can eat you.
Yes.
The way you have locked that padlock, na hiyo key umeenda na umeitupa, that is one way of entering into a soul tie. Inaitangwa soul tie. Yani soul ya huyu mtu na yako zimeshikanishwa. Hata wakati mtakosana, you never move on. You be masturbating with the image ya mtu yule mlikuwa na mmependana na yeye before. Hata wakati ambapo unaonana kingono na bibi yako ama na bwanako, so that you may be satisfied, lazima the image ya yule mtu mlikuwa na yeye in the first relationship uwe unaiona. Usione mume wako ama mke wako, unaona yule mlikuwa, so that you may be satisfied. It is a part of covenanting people into soul tie. Na watu hawaelewi. That spirit can trouble you. Assume huyo mtu mnapendana na yeye amekufa. That spirit ya yule ambaye alikufa itakuhunt kwa sababu haitawahi kukuweka huru. Uolewe na mtu mwingine ama move on na maisha.
No.
Because there was a soul tie, kufuli ilifungwa na wewe mwenyewe na ukatupa hiyo kifunguo.
Huko kwanza. Si eti uko nayo hata.
So you will never even trace that key because there are many key.
Ulitupa huko. Wah.
Hiyo ndio unapatanga watu wanafuata na roho za watu waliokufa. Na unajua that is one way also of sabotaging your destiny. You cannot move on. You cannot move on with your destiny. You cannot move on with your marriage. You cannot move on because of those covenant placement. Sasa uelewe kuna modern covenants mingi sana ambazo zimekuja. One day nilienda kwa cave. Mahali tulikuwa tunaishi kwa estate fulani. I and my friend, we went to that cave. Wakati tumekaa pale, nikasema acha niende haja ndogo. Sasa haja ndogo ilikuwa unatoka na kamlango nyuma, unapitia side ya nyuma ya kitchen, then unaenda nyuma. Sasa nikashangaa chakula inapatilishiwa, huyu mwenye analeta anairusharusha hivi, kuna maneno anatamka. Ai, nikafikiria pengine sijaona vizuri. So I decided to turn back and watch again. My friend, huyu mtu anainama na chakula anairusharusha. Nilikuwa nafikiria pengine anapima weight, zote zifanane, pengine anapimanga Pengine anapimanga weight.
Eti anapima weight. Na hiyo na mkono.
Ugali ya 100 pengine inafaa kuweight hivi. That's what I thought. Lakini nikaona kuna maneno anatamka akiwa ameinama. Hiyo hoteli nilisema sitawahi kula tena. That's a modern covenant.
Mimi hata najua kuna mahali nyama zina nini? Unapata kwa hiyo kikitu wamechoma. Si unajua kuna wanachoma, alafu kuna pahali siku hizi naonanga kuna kikitu wamekiweka, alafu wana hang nyama hapa siku hizi. Siku hizi hawaweki kwa jiko. Kuna mahali nimeenda, so unapata jamaa amekondolea nyama macho hivi. Unashindwa hii nyama. Si ndio anashindanga nayo. Alafu anakuja anakupea. Unashindwa huyu mtu anakwambia nichome kiasi gani? Anakata hapo na unapata anafanyanga hivi. Na najua mahali unajua. Ni mitaa sana famous. Sitaki kusema wewe. Sijasema mtu. Unapata anafanyanga hivi nyama. Hivyo ndio anafanyanga nyama. Unashangaa wanasema nini na nyama. Nyama inaongea. Be careful.
All these are witches of destinies around us.
Ni tu barabara. Sitasema ni wapi.
Hizo method wanatumia, ninaelewa hapo mahali, nimepaelewa. Lakini
Wewe, omba Mungu akusaidie.
The funny thing, rafiki zangu hata wakiniambia twende tukule nyama hapo, sijawahi shika breakthrough ya kwenda.
Hiyo siku nilienda nikakula nyama na familia na my wife. My wife alikuwa mgonjwa wiki mzima.
Yes.
Ash.
Yes.
Wacha tu.
So unapata there is more modern covenant ambazo zimekuja na watu hawaelewi. Some of them are through the form of eating. And you will never know that. Some are even in form of matatus that we use. One day tulikuwa tunatoka town, lunch hour service.
Yes.
I and my wife tukaingia hapa mbele kwa matatu. K G, wimbo iliwekwa hapo, karibu nikufie kwa gari. Wimbo, me I'm telling you, song. Karibu nikufie kwa hiyo matatu.
Hizo za kadunda.
You can even, hii tu iko cool. Kamusic tu ni kale kadogo. Wimbo iliwekwa ile ya chanting song. Inaitangwa chanting song.
Yes.
Unaweza Google chanting songs, lakini usisikize.
Yes.
There is a case recently, I think, sijui ni miaka ngapi iliyopita, ilikuwa ya Kitengela, where a lady aliweka certain music kwa nyumba yake. It was in the news. You can find it until today. In Kitengela, this lady aliweka music fulani ya chanting akiwa anaosha vyombo. Aliosha vyombo, akaosha vyombo, ile music inapoendelea kuimbwa, inapoendelea kuimbwa, anakuwa possessed by that spirit. Alichukua kisu, alikatakata mtoto, alirarua, alirarua. The more anararua, the more anaongeza volume kabisa.
Wow.
Mtoto anapiga nduru.
Neighbors wakakuja kuangalilia ni nini kinafanyika. Alipopelekwa kotini alisema nini? Alisema, "Mimi hata sijui ni nini kinaendelea." Kwanza anasema kabla ya kesi, "Nipatieni mtoto wangu, nataka mtoto wangu." Kwa sababu hawezi hata akakumbuka.
Alifungwa macho na akili.
Kabisa. Sasa you can find this matatu sector itself, this specific matatu, it is to ruin people's destinies now, to abort people's destiny through the music.
Wa.
Through the music. And the funny thing, hiyo matatu ilikaa sana kabla watu wajae. Ilikaa, ni sisi tu, I and my wife, tulikaa hapo over 40 minutes. Iliimba hadi tukaambiana, "Ah, this one, this is not normal." Yaani watu wanaimba unasikia ni kama roho ya kifo, ni kama watu wamekufa, something like that. Wakati dereva aliingia, tukamwambia, "Hey, hii music badilisha." Hata kwanza alistuka. Alistuka sana. "How have we noticed? What is this that we have known?" Akaanza kureduce hiyo music. Tukamwambia, "Usireduce, weka music ingine." Ilibidi hata azime kabisa, isiimbe tena. Witches of destiny around us. Yani even the sectors of matatus that use itself. Na kuna series na prepare kufunza about the demon behind the secular music. It will be so heavy.
Tulia tu hapo. Tulia tu hapo.
It will be so heavy. So sometimes unapatanga witches of destiny are territorial keepers. Inaitangwa territorial keepers. Sasa territorial keepers ni vile nilikuwa nakwambia, unaweza kuwa uko na biashara mahali ama within a certain area, unaona wenda wazimu wanakujanga wanazunguka hapo, ni kama ni makaratasi wanaokota. Watu hawajawahi elewa hii maneno. These things, I've studied them carefully. Not just physically, even spiritually. Siku moja niliangalia mwenda wazimu fulani, nikaona amekuja amerotate mahali fulani. Na nikashangaa wenda wazimu wale wengi wanaendanga wakitamka maneno. That is called chanting, number one.
Okay.
Na usifikirie kile kitu anaongea ki make sense. Enda usimame karibu na mwenda wazimu usikie vitu anaongeanga. Vitu zina make sense, you can even take notes. Not all of them. Not all of them, because all of them are not territorial keepers. Lakini uelewe, spirits zinatumianga mtu ambaye ni mwenda wazimu ili afanye vitu fulani ambazo hizo spirits zingefanya. A spirit without a body cannot be able to fulfill anything. A spirit without a body.
Yes.
For a major task to be done kwa ufalme wa shetani, lazima hiyo spirit ipate mwili wa kuingia kwanza.
Yes, yes.
Na miili ile mingi sana hutumika ni kama ya watu kama wenda wazimu, watu ambao wameachilia. Sasa unapata yule mtu anaenda akitamka maneno.
Yes.
There are words that he is speaking. Number two, utafikiria ni tuvitu anaokota, but haja yake si kuokota, haja yake ni kuguza mchanga akitamka.
Yake ni mchanga.
Ya, kile anafanya ni kunenea mchanga. Kuna mshirika alikuja akaniambia, "Pastor, mwenda wazimu fulani alikuja hapo kwangu kwa biashara. Akazunguka hivi akitamka maneno. Then nikaona amechota mchanga amerusha kwa hiyo gunia yake." Akaniambia from that day hajawahi pata customer, madeni, nini. Na kila time akiomba sana, anaotanga na hiyo story ya huyo mwenda wazimu alikuja hapo. Every time anaonyeshangwa that thing. Sasa this is a witch of destiny around this person.
Yeah.
Ako around kwa nini? Ni mwenda wazimu, ako karibu na yeye, lakini hawezi notice. In fact, wewe ni kumsupport, utamsupport. Kwa sababu ya nini? Utamhurumia, useme, "Shika hii ukule."
By the way.
Hata utampa chakula, awe na energy zaidi ya kuendelea kushika destiny za watu within that location.
Yes.
Nilikwambia I used to stay in Chokaa. My friend, kitu ile ilifanyika ili nijipate Chokaa ni kitu ya maajabu sana, the downfall that I received. Nilijitetea kwa landlord, hata ikabidi nisilipe rent kwanza, niingie for free ili nimtafutie rent.
Wow.
Unalala unasikia mapaka zinapita juu ya mabati, lakini zinakanyanga kama mtu kabisa.
Tu, tu.
Siku moja nimelala, nimeamka tu mara moja. Ni kulala nimelala, nimeamka tu mara moja. Hata sijui nini iliniamsha. Niliamka mara moja, nika switch on electricity. Nikaona paka mbili zimenikodolea macho hivi physically. I fought with those cat for more than 2 hours.
Wacha.
Physically now, physically. Hata nikashangaa ziliingilia wapi, kwa sababu hata ilibidi nifungue mlango ili zitoke. Nikakuja kurealize vitu fulani. Kuna neighbor wangu alikuwa mbali kidogo hapo Chokaa. Masaa fulani ya usiku ndio alikuwa anaosha sahani. Nikarealize hiyo kuosha sahani si ya kawaida. Ni kugonganisha masahani. It is incantation.
Oh.
Masahani zinagonganishwa krasha, krasha, krasha. Ni kama anaosha kabisa.
Okay.
Alafu anaosha akiimba. Sasa nikashindwa, mbona huwa ana keep time hivi? Why is it that this lady keeps time so much?
Unaweza kuwa accurate aje kuoshanga vyombo masaa fulani?
Si labda ndio masaa maybe hana shughuli.
Hatawahi kosea.
Oh, hiyo hiyo tu masaa kila siku.
The exact.
Hey.
Tena wakati nilitrace hiyo sauti, because nilitrace sana, nikarealize distance ya huyo mtu between mahali yako na mahali niko, kuna certain spirit that is amplifying the sound ya kelele ya hizo vyombo, kwa sababu hakuna venye unaweza kuwa unaoshea vyombo hapa na hiyo kelele inaenda kama pale sasa kwa barabara Thika Road, mtu wako hapo ati kwa nyumba ndani na umefunga, unaisikia very clearly.
Hapo kwa barabara yetu hapa Thika Road.
Hata inakudisturb kwa masikio, unashindwa ku hey, say, ah, ah, this is not normal. When I started to pray, nikaamua nitakuwa nikiomba between saa 8 na saa 9. Ile building haikuwa imemaliziwa juu. So nikaamua one day I'll be going on top of that building. Siku moja ile kitu niliona sitawahi sahau.
Tueleze. Tueleze.
Nimeenda hapo saa 8, ninaomba between saa 8 na saa 9. Do you know kikundi cha watu kama 15 kilitoka ile side ya Njiru wakiteremka. Walikuwa na ngoma physically, walikuwa na ngoma ili ya kucheza. Wanateremka wakicheza ngoma, wanateremka wakicheza. Sasa nikauliza, ni kanisa ama ni nini masaa hii? Ikabidi hata nisonga songe ili wasinione. Keinji kuangalia hawa watu, true story, walikuwa wamevaa kanzu za black na iko na mshipi wa red na wamejifunika uso, na yule ambaye alikuwa amejifunua uso, niliona meno makubwa kuliko meno ya kawaida. I'm telling you the truth. Na ile ngoma wanacheza, ukisikia ile maneno wanatamka ni chanting. Na wote wanaenda na system the same ya kukanyanga mchanga. System the same ya kukanyanga mchanga.
Mchanga.
System the same ya kugonga ile ngoma. Na ukiangalia hivi, hii si kanisa. Ndio nikajiuliza kwa nini Chokaa imeishi under bondage miaka mingi sana in terms of maendeleo. Isipokuwa ni Woria wamekuja Chokaa, Chokaa haingewahi develop.
Haingewahi panda.
Miaka na miaka haingewahi develop. Chokaa ikifika saa 3, saa 4, unatafutanga duka ya kununua kitu huwezi pata. A certain fear that is there.
Saa hizi zinaenda hadi asubuhi.
A sudden fear that is there such that even businesses are closed so early. Na mtu yote ambaye atafaulu kufanikiwa Chokaa hatawaishi Chokaa tena. Ukifanikiwa kidogo hivi mtu anatokanga Chokaa. That territory itself, the way it is bound, my friend. The way it is bound, beginning with Njiru, going to Chokaa. Njiru, ukiangalia Njiru town, kuna maduka until today hazijawahi pata mtu wa kukodisha.
Sasa Njiru ndio worse.
Hazijawahi pata mtu wa kukodisha until today. Na kuna maduka in Njiru huwezi kodisha. Huwezi kodisha. Hata utaambiwa hizi hazikodishangwi. Enda places kama Gaturi, ndio utaelewa there are witches of destinies in territories.
Gaturi ni wapi?
Murang'a.
Oh, Murang'a.
Ningependa KG wakati tutakuwa na time, wakati wetu wa kupumzika, tuende to that town inaitangwa Gaturi in Murang'a. Utashangaa sana. It's a place I have gone physically. Gaturi hakuna hata duka moja huwa imefunguliwa. Uliza watu. Uliza watu wa Gaturi Murang'a. Inaitangwa Ended City ama inaitangwa Ended Village.
Oh.
Inaitangwa Undead Village.
Wacha.
Mimi personally nilikaa na wazee pale. Mzee wa kwanza akaniambia ati iliitwa Gaturi kwa sababu watu walikuwa wanafanya kazi ya jua kali. Huyo mzee hakuwa mzee sana. Akaniambia sasa watu wakigonga gonga hizo chuma, sasa ikaitwa Gaturi. Juu Gaturi kwa Kikuyu inamaanisha gutura, yani kugonga gonga chuma hivi hadi iwe na shape. Sasa nikapata mzee ambaye alikuwa mzee zaidi sasa. Miaka 70 something, close to 80. Akaniambia Gaturi ndio ilikuwa area ya jua kali. Hiyo town yote ilikuwa ya jua kali. Lakini watu waliachanga kazi ya jua kali kwa sababu hata wakati wameacha kufanya kazi usiku, watu walikuwa wanasikikana bado wakigonga gonga chuma, wakitengeneza chuma.
Wacha.
Yeah.
So nyinyi mnamaliza mchana, lakini kuna wengine watakuja.
Vile ilikuwanga busy mchana, makelele za chuma, watu wengine hata usiku. Watu walikuwa wanasikia kuna watu wengine very busy at night wanafanya kazi. Na wakati walijiunganisha pamoja kama wazee kwenda kuona ni nini huwa kinafanyika, wote walikufa. Ni wachache sana walibaki. Sasa watu walikufa wengi hadi mpaka biashara hizo zote zikafungwa mara moja.
Eish.
Wakati watu walikuwa curious kujua ni nini kinaendeleanga na wakaanza kuletanga maombi hapo, ndio sasa iliisha kabisa. Gaturi town saa hii sijui ni duka ngapi unaweza hesabu. Market imemea hadi nyasi. I'm talking about market.
Hey, hata niliona ingine tu hapa Kangundo.
Leave alone Kangundo Road, Kangundo town itself, Kangundo town.
Hata nilikuwa naenda kusema hapo Kangundo.
Sasa Kangundo Town, ongea about Kangundo Market na ongea about Kangundo Stage.
Kangundo Town, by the way.
Stage ya Kangundo imejengwa ikiwa modern stage, modern stage, modern. Lakini saa hii magari zinabebea kwa hiyo stage? Hazibebei kwa hiyo stage, a modern stage. Magari, mimi nasema hivyo kwa sababu hiyo uwanja siku moja nilibook nifanyie mkutano hapo. Mtu akaniambia, "Pastor, najua unapenda Mungu lakini hii stage wachana nayo kabisa. Najua wewe ni mtu wa Mungu lakini hii stage Hii tu achana nayo tu kabisa."
wachana nayo.
Na nikataka kuinvestigate kwa nini hii stage imekaa hivi. Gari hazibebeangi hapa. Tala imekuja juzi, imekuwa kubwa kuliko Kangundo.
Imagine.
Imechukua stage ya Kangundo. Watu wa Kangundo wale wengi wanashukianga Tala kama main stage, wanachukua nduthi kuingia Kangundo.
Ama taxi za pale.
Na taxi za kuingia Kangundo haziingiangi stage, zinazungukanga pale nyuma, sijui hiyo supermarket inaitangwa aje, haziwezi thubutu kuingia kwa stage. Nikaambiwa ati kulikuwa na sacco mbili. Sacco ya kwanza ilikuwa main ya kuoperate pale na matatu. Sasa yule mtu alikuwa main hakutaka mtu mwingine aje kwa hiyo stage. Ndiye alikuwa anataka tu awe anaoperate kwa hiyo stage. Sasa yule mtu wa sacco ingine alinunua matatu akaleta hapo, akasema wapimane nguvu. Nilisikia ungeingia kwa matatu hii ingine, nyuki zilikuwa zinavamia watu wanatoka mbio.
Wacha.
Nyuki zilifukuza watu kwa hiyo stage miaka mingi sana. Sasa nikaenda sokoni. Ile lane ya upande wa, ni right ama upande wa left, ndani ya soko kuna maduka mingi, zote zimefungwa, hata ziko na vumbi.
Imagine.
Hata vibanda zingine hazitumikangi. Tala imekuja ikagrow, watu wanatokanga sasa Kangundo, wanaenda sokoni Tala na kuuza kule, wanarudi tena Kangundo.
Si ndio?
Life is spiritual. Ile roho ambayo inamaliza that place, roho ambayo inatawala that place, it has become a witch of people's destinies. Yani destiny za watu hazitawahi faulu pale.
So kumaanisha wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe hapo.
Wenyewe kwa wenyewe. Witches of destinies are there. Na hiyo town ujue it is dedicated for a certain purpose. Ndio maana shetani hatawahi ruhusu. Shetani hatawahi achilia. Kwa sababu akiachilia iko na purpose fulani. Ni kama vile serikali huwa inatenga shamba mahali fulani. Wanasema hii shamba isiguswe kwa sababu imepeanwa iwe ni ya shule, public school. Kumaanisha watu wakianza kuigrab, public school haitawahi jengwa.
Yes.
Even Satan has agendas in different places. Sasa unapata in these places, kama ile agenda haitakuwa fulfilled, Satan will lose a great thing. Kangundo will be an headquarter of witches very soon. Very soon. And mark my words. Kangundo itafika nyakati ambazo hata kukalika itakuwa ni ngumu sana.
Watu waombe.
But I thank God, light is coming. Makanisa zinaanza kuingia pale pole pole. Sasa utapata shetani ataleta makanisa za uongo ili atmosphere iwe Iharibike zaidi.
Oh, iharibike.
Shetani akirealize makanisa za kweli zinakuja ambazo ziko na nguvu, ataleta sasa, ataanza kutuma fake prophet and false prophet there. Wachote mioyo ya watu zaidi so that they may
maintain hiyo nini.
Maintain ile nia yao. Umewahi jiuliza, Mwea ndio large scale farming ya rice hapa Kenya? Large scale ya rice farming. Lakini angalia how destinies are destroyed within that area. Ukifika Mwea hivi town, ukipita tu, unajua ukifika Nice, Nice ndio unajuaga umefika Mwea. Sasa ukiingia Mwea town, mahali watu wako na maacres na maacres za shamba, watu wanaishi kwa nyumba za matope. Nilikuwa nafikiria ukiingia mahali kama Mwea, mahali economy iko juu sana, ungepata ma malls, ungepata ma supermarket.
Manyumba kubwa kubwa.
Huku unapata ni punda zinazunguka zikichota maji, unapata manyumba ni za matope. Wang'uru, Wang'uru iko Mwea, Wang'uru. Mahali pamekauka, wacha tu. The place is so dry, yet the economy is so high in that place. Enda Meru. Unafikiria economy ya Meru inakaaje juu ya kuuza miraa? My uncle ako na 15 acres za miraa. 15 acres.
Nimewahi fika.
Ako kwa nyumba ya matope.
Matope.
Akichuna miraa round moja hivi, over 200,000. Over two. Lakini mtoto, hata uniform imeraruka. Uniform imeraruka. K.G, ukiweza fanya biashara kama hiyo ukiwa Nairobi, Unaweza jipanga vizuri sana.
Si ndio?
Na huyo sasa ni mtu ako huko 15 acres of miraa. Miraa inachunwa kila wakati, lakini kujisaidia, witches of destinies are within this territory that no matter how much money you are going to earn from miraa, you will never rise. You will never do something constructive.
Yes.
Siku moja rafiki yangu alienda huko kwetu Embu, akanunua shamba ya miraa ili apande miraa. Akiwa hapa Nairobi aliambiwa ataingiza millions. Hiyo miraa hakuchuna hata mara moja. Alitoka huko akiwa ameregret. Alifikiria tu ni mahali kuna economic opportunity tu aende. Hakujua there is something that is beyond that. Murang'a ndiko matajiri wale wengi wanaishi. Murang'a.
Yes.
Murang'a, matajiri wale wengi wa hii Kenya wanaishi Murang'a. Murang'a, roho ya kukunywa pombe imefanya destinies za watu matajiri, destinies za watoto wa matajiri ziwe wasted. Baba yako ni tajiri, ako na mali, lakini mtoto wake ni zuzu. Amefanywa zuzu na dawa za kulevya na pombe.
Yes.
Wamejaribu kutame hiyo pombe, imeshindikana. Because there are territorial forces, thieves of destinies there that are so strong in that territory. So strong. Hata kama nyinyi ni matajiri aje, wale watarithi urithi wenyu, atawamaliza wote.
Why?
Kuna wakati Gachagua alikuwa ati amekuja na formula ya kudeal na hizo pombe. Leo hii anaweza deal na?
Si hayuko kwa power?
Ndio nauliza, leo hii anaweza deal nayo?
Okay. Acha tu.
Imerudi kwa wingi. Life is so spiritual. We are talking about thieves of our destinies around us. They are around us. They are in territories, they are in buildings, they are in different sectors.
Yes.
But we cannot be able to understand it. Sasa ukiona in certain areas there are certain spirit ambazo zina ruin people's destinies na kuwaste destinies za watu, just know life is spiritual.
Yes.
Just know life is spiritual.
is Spiritual.
Unapata there is a curse of the soil. The soil has been cursed to abort people's destinies. Kwa sababu ya nini? Second Kings 2:19. Niguze hapo ka scripture.
Yes.
Elisha aliingia Jericho, akaambiwa the city is well situated, but the land is unproductive and the water is bitter. Yani Jericho ilikuwa city kama capital city ya Nairobi sana. The place was so fertile, yani mahali palikuwa location ni nzuri sana.
Yes.
Lakini chochote ungefanya hakingekuwa productive. Mtu alikuwa anajaribu kuweka biashara, inagongeshwa chini. Destiny ya mtu inajaribu kuinuka ya biashara, inagongeshwa chini.
Yes.
And the water is bitter. Hata maji yalikuwa makali sana. That is to tell you that is a curse of the soil.
Yes.
A curse of the soil. That curse of the soil. Na ujue kuna watu ambao wanaendeleanga kucurse that soil. There are gatekeepers there to make sure the soil remains cursed. If you're working within such a territory na hauna ufahamu na hujui how to overcome that territorial power, your destiny will be wasted there.
Kwa hiyo mchanga.
Kwa hiyo mchanga. Kuna watu wengi sana nimewaona hapa Nairobi wamefanya biashara, wamekuwa frustrated. Wameenda kijijini, wamefungua biashara, imethrive, imekuwa kubwa kuliko Nairobi.
Imagine.
Yeah. Kuna watu nimeona wamekaa Nairobi, wamekuwa frustrated, kwenda Mombasa, kuanza ile ile kazi, ina thrive hapo hapo.
Yes.
Sasa huyu mtu in one way inaweza kuwa hakuwa ameitiwa Nairobi.
Okay.
But don't be ignorant. In another way there might be kuna kitu hakuelewa within this territory alikuwa.
Yes.
Hii territory alikuwa, there is spirit that could have not around him kufulfill ile kitu.
Yeah.
Na K G, watu wanacheza sana na mchanga. Don't joke with the soil.
Yeah.
Don't joke with the soil. Soil has made many people ambao wako na destiny kubwa sana waishi wakiwa useless. The soil itself.
Yes.
Joshua, kuna kitu inaitangwa solemn curse. Solemn oath ama solemn curse. Ni ile ambayo laana hutamkwa kwa mchanga, watu wasiwahi prosper forever and ever. Duka zisiwahi thrive.
Yes.
Supermarket isiwahi inuka. Biashara zisiwahi inuka. Watu wasiwahi jenga. And these things are very biblical. Maandiko inasema Joshua 6:26. Joshua 6:26.
Yes.
Maandiko inasema siku moja ama wakati mmoja, Joshua alitamka curse Jericho.
Yes.
Akasema yoyote atajenga hizi ukuta ambazo zimebomoka, atakapoanza kujenga ukuta hivi, firstborn wake atakufa.
Firstborn.
Atakapomaliza kujenga ukuta aweke gate, lastborn na yeye atakufa.
Eish.
Na Joshua akakufa. Akakaa miaka mingi sana. Hata ungetajia mtu Joshua, hangejua Joshua ni nani. Kwa sababu sasa ni ma-Gen Z wamekuja. Yes. Sasa ma-Gen Z wamebarikiwa kwa city, wameunda pesa, yes, wamekuja kwa hii city sasa kuanza kurebuild the walls zile zilibomoka miaka mingi sana. Sasa kuna jamaa alijitolea, akakuja sasa kujenga hizo ukuta na kuweka gate. Sasa ni kama unaweza ona mahali fulani ni pazuri pa kuinvest. Home kule nimetoka kwa kijiji ni kuzuri. Nikiweza peleka hii investment, kwa sababu hakuna competition kubwa kama Nairobi, nitaenda kuprosper. Sasa unapata huyu mtu ameenda kule, ameanza kuinvest. Nani alikuambia kuna watu wamejaribu kuinvest kama wewe? Unafikiria ile idea uko nayo, hakuna mtu ako na idea Wako nayo.
ya hiyo?
Idea has been there. Yoyote alijaribu kuinua hiyo idea, kubadilisha ama kuleta development in such place or to invest, there is a spirit yenye ilimchallenge. Yes. Na yeye hakujua. Sasa yeye anaenda with physical research. Sasa jamaa alitokea, alikuwa anaitwa Hiel. Hiel, H I E L, Hiel. Yeye alikuwa anatoka Bethel. Bethel was a city. Sasa yeye alitoka city kubwa. Amekuja pale kujenga zile kuta na kuweka gate. Yes. Maandiko inasema wakati alianza kujenga kuta, firstborn akakufa.
Vile tu ilikuwa
imetabiriwa. Vile ilikuwa imetamkwa miaka mingi, na hiyo laana ilikuwa imeachiliwa wapi? Kwa mchanga.
So mchanga ilikeep.
Alitamkia mchanga. Joshua alikuwa ametamkia mchanga hivi. Sasa kitu ile ilinistua sana. Huyu jamaa anaitwa Hiel. He was a born again man. Hiel was a servant of God.
Yes.
Lakini anakuja pale, anajaribu kujenga zile kuta. Mtoto wake anakufa. Alijua kwa nini mtoto alikufa? Hakujua. There are places, Kenji, the moment you put up business there, you begin to lose certain things and you never realize. You begin to lose your health. You never realize. Yeah? You lose your wife. You never realize. Kuna pastor aliweka church mahali.
Yes.
Akalose bibi.
Yes.
Akalose mtoto.
Ish.
Just putting a church in a certain place, that territory itself hakuielewa kwanza. Alienda bila ufahamu. Not that he is not powerful. He is powerful, but he went there with ignorance.
Yes.
With ignorance. Wakati tu aliweka gate, last born naye akakufa. Wow. Na hakuwahi jua ni nini kiliua watoto wake. Yaani kile kiliua watoto wake ni kuweka tu biashara mahali ambapo there is a curse of a soil.
Wow.
Naambianga watu, be very careful when you buy land. It's not just a physical exercise. Involve spirituality also in it.
Hiyo ni another topic for another day.
Yeah, the way you involve lawyer, involve spiritual person in it.
Yes.
In the same way.
Yes.
Wakati unafungua biashara, the same way you have involved agent of that hall, involve a spiritual authority as well in that place. Wakati unahamia nyumba mpya, involve spirituality in it.
Yes.
If you don't, you realize that witches of destinies will always trap you by all means. From corner to another corner. Sasa huyo jamaa hakuelewa.
Yes.
One day, kuna mtu alikuwa anaitwa Konia. Konia. Sasa ako Jeremiah 22:29 to 30. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Konia, alilaaniwa. Sasa kuhani alikuja kumlaani. Alishika mchanga, akasema nini? Alitamkia mchanga, aliambia, "Oh land, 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 hear the word of the Lord. This is what the Lord says. Record this man as childless."
Eish.
Huyu jamaa alikuwa na watoto. Sasa analaaniwa. Mtu alishika mchanga, akazungumzia mchanga, akaiambia mchanga, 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 kumaanisha mchanga iko na masikio.
Sana.
We are talking about witches of destiny. O land, O land, O land, ama O earth. Ingine inasema O soil, hear the word of God. Ati andika huyu mtu kama mtu ambaye hana watoto.
Yes.
Write this man as if he is childless. A man who will not prosper in his life. Ni mchanga inaambiwa. Andika ya kwamba huyu mtu hatawahi faulu kwa maisha yake yote. None of his offspring will prosper. No one will sit on the throne. Ni mchanga imetamkiwa. Yaani mtu hakulaaniwa. Ni mchanga.
Mchanga.
So, a witch of destiny ya huyu jamaa Konia became the soil. It became the soil. That soil became a witch of his greatest destiny.
Yes.
Watoto wake wote walikuwa wiped out. Wangekuwa viongozi, hakuna hata mmoja alikuwa kiongozi because of words that were pronounced. Sasa Hii ni Biblia. In physical these things are happening.
Yes.
There are people who are cursing the soil from where we work. Ndio maana nimekuambia ukiona mwenda wazimu anazunguka zunguka, anashika, wewe unafikiria ni vitu anaokota. Hiyo kasuku kabla ichukue hiyo anataka aguze mchanga ya hapo. Atamke maneno. Yeye hajui it is a spirit using him.
Yes.
Pata mtu anaingia shambani kwako anachota hiyo mchanga, anainenea.
Imagine.
Mwingine anaipuliza juu anasema wote watapotelea hivi kwa hewa. Anapuliza hiyo mchanga na utajiri wenyu.
Wow.
Witches of destiny. And these people are so close to you. Some of them are your neighbors.
Yes.
Some of them are your aunties. Some of them are your uncles. They are close to you than you can ever think or even imagine.
Yes.
So Satan anataka tu sometimes point of contact. Witches of destiny, they just need a point of contact. Sasa wacha nimalizie na hii.
Yes.
In the apartment. In the apartment, there are witches of destinies who hide themselves so much. Na sometimes the details they use kuwanjua haikuangi haraka sana. Unaanika nguo juu ya building, inapotea siku kadhaa. Later unakuja kuipata mahali ulikuwa umeianika. What does that tell you?
Ish.
Huyu mtu kwanza uelewe amekustudy, amekuwing kwa ulimwengu wa kiroho, ameona destiny yako ni ya kiasi gani, kwa sababu hakuiba nguo ya kila mtu. Na usifikirie ati anaibanga nguo ya kila mtu. Hizo innerwear zilikuwa hapo, zilikuwa mingi sana.
Yes.
Mbona ni yako tu ilionekana? Nguo imepotea, hautawahi iona.
Yes.
Na huyo mtu usifikirie ako mbali na hiyo building. Ako kwa hiyo building. Na ukiangalia watu wale wanaishi kwa hiyo building, hata unashangaa nani anaweza kuwa akifanya kitu kama hicho. Meaning witches are wearing well today.
Yeah.
Witches are living with us. Anaiba ili aipeleke wapi? Itamkiwa maneno.
Yes.
Ifungwe. Alafu irudishwe wewe uivae.
Imagine.
Yeah. Ndio nilikwambia there are plots, as long as you are living in those plots, you realize your things are falling apart, falling apart. Nothing is working.
Si hata kuna mwanadada, unajua hizi ni vitu tunaambiwa.
Yes.
Wewe kama hujaambiwa, then omba Mungu tu akufungue macho.
Yes.
Alikuwa hapa akashare story. Akasema vile kwa plot yao, huyu sasa alikuwa. Si eti ni kistori tumesikia.
Yeah.
Kwa plot yao kulikuwanga kunaoshwa. Ndio mpitie asubuhi.
Ehe.
The moment mnapita hapo, anachukua hizo, Hiyo nini inaitwanga aje?
Nyayo. Nyayo.
Nyayo.
Anachukua hizo Yeah.
Anachukua hizo. Then kitu kingine akasema, kwa hiyo plot yako kulikuwa na mtu alikuwa anaomba 50 bob.
Nakuja hapo.
Okay, sawa.
Na hapo, hiyo siwezi kosa kuongelea.
Okay, Okay.
because that is very main. Imenikamata mimi personally. I'm a victim of it.
Twende sasa.
Sasa unapata, sometimes it is a cloth inachukuliangwa, inararuliwa.
Yes.
Number one, nguo zako zina symbolize glory.
Yeah.
The same way as the hair. Hair and clothes ina symbolize glory, dignity, ama muonekano wako. Yani heshima.
Yes.
It means your dignity has been torn, your glory has been torn. Yani utaishi maisha ya aibu kwa sababu ukivaa nguo ikiwa imeraruka, wewe ni mtu ambaye unapitia aibu. Nguo ikiwa Umerarukiwa, hiyo inamaanisha aibu.
Umerarukiwa, uko na mashida.
Somebody is torning your glory. Why is he torning your glory? Ili your glory ipotee, so that you may have it. He's not torning glory so that you may not have it tu hivyo tu. He want to take it. Hiyo vazi lako, the reason why ameenda akaivaa yeye, akaitamkia ni kwa sababu he needs that glory.
Yes.
Sasa huyu ni mtu ambaye amekustudy. Kuna mahali nilikuwa naishi. Vest zangu zikaanikwa na zote zikapotea na sikuwahi ziona. Sasa hata nikashangaa. Hii building tulikuwa tunaishi, watu wale walikuwa wanaishi hapo. Watu wanapaka hapo magari makubwa mazito mazito. Huwezi sikia tu cases kama uto. Sasa ninashangaa hapa nani ambayo ako hiyo level ya kuiba vest. Vest.
Yes.
In such a building.
Yeah.
Tulikaa mwezi mzima. Zikarudishwa na zikaanikwa vizuri.
Hizo siwezi vaa.
Sasa nikajiuliza, ingekuwa mimi ni mtu wa kawaida, I'm not spiritually alert. I'm not in that position of authority given by God. Ni nini kingenifanyikia kwa maisha yangu?
Kingekuramba.
Na huyu mtu, uelewa amenistudy. Ameelewa house girl wetu anatokanga kwa nyumba gani na anazianika wapi. Amemaster so that he may not confuse. So huyu jamaa anatokanga na suti, kwani ni nani?
Yes.
Huyu mtu ambaye achereangu kulipa nyumba, Kwani ni nani? Huyu jamaa nikimwangalia uso kwa uso anakaanga full of glory. Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani?
Yes.
And witches of destiny see. Jana niliingia supermarket, KG. Kuna mtu alikuwa mbele yangu. KG, huyo mtu nilimwangalia mara kama 20. Jamaa alikuwa anakaa glory. Umewahi ona mtu anakaa glory?
Yes.
Kutoka kwa kipara, nywele, uso, hata vile amesimama, ujasiri tu, anakaa mali, pesa, anakaa utajiri.
Yes.
That's how witches of destiny see. Sasa yeye inaweza kuwa hata hajui. Vile ninamuona yeye pengine hata haoni. Yeye anafikiria ni mtu wa kawaida. Lakini ndani yangu nilikuwa najiambia, huyu jamaa si mtu wa kawaida. And how I wish angejua yeye si mtu wa kawaida. Na unaweza pata anaishi maisha ya tofauti na ile mimi ninaona. Yaani nilisikia uzito ndani yangu because in my presence I can feel greatness ya huyu mtu. Hata kumkaribia hivi si rahisi. That glory yenye ako nao.
Yes.
Na unaweza pata physical life yake iko tofauti sana. Sometimes unaona mtu ana copy paste your attire. Mtu amerealize unavaanga hivi na yeye anaanza kuvaa hivyo.
Yes.
That is glory being exchanged. That's a witch of destiny. Mtu mwenye ukope vile unavaa si mtu wa mjuani. Si mtu mko mbali na yeye. Ni mtu ambaye ako karibu na wewe. You want to exchange your glory now. The glory you have, you want to manipulate, to copy paste it. Spiritually, anai copy paste with the physical thing ambayo anajaribu kupractice.
Yes.
Na sasa hapo kwa borrowing money.
Twende hapo. Watu wanaumia.
Borrowing money, shoe, ama mtu anakuomba kifagio,
Hey. Anunue ya.
Ama mtu anakuomba karai.
Na kuogea.
Never joke with those things.
Kifagio, karai, na viatu.
viatu Yeah. One day my wife, tulikuwa na neighbor. Neighbor huyo alikuwa anakunywa. Sasa this neighbor akakuja akaambia my wife ati anaenda party usiku na hata hana viatu, ati nakuomba tu tuslippers twako tutanisaidia. Sasa anamwambia, "But hizi ni slippers zangu za kwenda nje, haziwezi kukusaidia." Anasema, "Ah, zitanisaidia tu." Sikuwa akamsaidia. Nikakuja. Nikamwambia kuna kitu tu ninafeel haiko sawa, sijui kwa nini. I just felt it. Akaniambia kile kitu iko sawa. Lakini neighbor wangu leo kuna kitu funny sana. Alikuja kuniomba viatu ati aende nazo party. Nikamuuliza, "Viatu gani?" Immediately nikamwambia, "Wewe umenaswa. Wewe umenaswa. Feet. What comes on your feet ndio mtu anaomba." Number one, viatu inaonyeshananga direction.
Okay. Viatu.
Viatu. It is direction. Number two, protection. Kiatu unavaanga ili usidungwadungwe ama bacteria zisiingie. So spiritually, it is a covering. Inamaanishanga the covering of your life. Number two, maandiko inasema God will lead your feet. Ama the Holy Spirit will lead your feet. Ama God guides the steps of the righteous. So, number one, utalose your focus in life. You will not have power that will guide you in the right path. Number two, your life will be so exposed into spirits. Spirits, you'll be exposed into spirits, into a certain attacks. And I'm telling you, hata kama tuli overcome hiyo roho, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. That's the time my wife lost job. Things were not working. It was tough.
Yes.
We had to pray, we prayed until one day, Hata one day akahama.
maombi.
Akahama kabisa na akaenda. Sasa tukashangaa wakati tumeongezea maombi kabisa, is the time ambayo anahama.
Yes.
Neighbor anakwambia, "Nataka kufika mahali fulani. Sina nauli, lakini kuna tupesa nangojea." Si wote, but you must be very careful. Anakuomba 50. That money akiishika hivi, ni yeye anachelewa rent. Ni wewe utachelewa, si yeye tena.
Mambo inambadilikia kwa mzuri sasa.
Shopping ile unaletanga ni yeye atakuwa akileta. These are things that I've ever been a victim of in one point or another. Sisemi kila kitu, sisemi sasa usisaidie neighbor wako, but you must be very sensitive because witches of destinies are very near you.
Yeah.
Very, very near you. Unajua KG, kuna kitu inaitangwa spirit injection.
In the spiritual world kuna kitu inaitangwa spirit injection. Spirit injection ni ile mtu anakodishanga nyumba si akae. Anakaa one month, ana release spirits within that environment. Alafu anatoka. Anahamia nyumba ingine. Mostly utawajua because sometimes kwa cracks za nyumba huwa anaficha karatasi ambayo imeandikwa maandishi. Si nyumba moja ama mbili nimewahi toa kakaratasi kalikuwa kamewekwa kwa kamwanya kando, and there were certain writings written. Sometimes watu kama hao wanachanga ka portrait kwa hiyo nyumba, wakihama hawakatoi. Hata wewe ukiingia unaona, mbona nitoe haka? Sasa huyu alibakisha hata haka, si ni karembo sana? Wacha kaendelee kukaa. Na wengine ni matamshi ambayo huwa ametamka. Wengine hata huacha hata chumvi. Chumvi hawahamangi nayo. The funny thing, I've looked at many vacant houses, nikaona chumvi mtu hakuhama nayo. Sasa utajiambia, by the way, mbona angehama na chumvi? It's a spiritual thing itself. It's a spiritual thing. Ndio maana unapatanga unaweza ingia kwa nyumba ambayo iko na roho fulani ya kulemewa. Yaani ukiingia hiyo nyumba hata huwezi maliza miezi 2. Unalemewa kabisa na rent. Unalemewa kabisa. Vile alikaa kidogo halafu akatoka, utakaa kidogo utoke. And you live without destiny. There is a spirit that is summoning you within that house, within that environment, and you never understand. Inaitangwa spiritual injection.
Wow.
Somebody goes somewhere to inject a certain spirit, then they leave. Whoever will come to that atmosphere is a victim.
Na nyumba yenye umeingia, maybe uliingia, nyinyi ni ya family. But nyinyi wakati mliingia, wenye walikuweko waliachania hapo, hawakwenda wakiwa kama bibi na bwana.
Of course, it's injection spirit. It's injection spirit, ama the problem is foundation, mahali tulianzia, from the landlord now.
Okay.
That place is a den of harvesting people's destinies by all means. Na ukiona uliingia kwa nyumba, mkaachana, my friend, you have marriage. You end marriage. Hiyo marriage, the destiny of that marriage is so great.
Mliingia na mkaachania hapo.
Hakuattack pesa, hakuattack business, aliattack mahali main.
Yes.
Marriage. What is this that is in your marriage that is a goal? Ni nini hiki imethreaten shetani hivi? Such that kitu yote amejaribu kutafuta ya kubomoa, ameona tu it is nothing else rather than this marriage.
Yes.
Sasa unapata if you give these things randomly without knowing, like shoe, the moment you give your shoe, you will never have stamina in life. You will never have stamina.
Yes.
You lose your mandate. You lose your spiritual covering, the strength that you had spiritually, you begin to lose. At that point, kama wewe ni muombaji, maombi inaendanga ikiisha. You become so frustrated such that you don't pray anymore. The zeal you had inakujanga, inaondoka na inaenda na inaenda na inaenda. I told you of a boss mwenye aliajiri a house girl. Wakati aliajiri house girl, maisha ilikuwa chini sana. Since the day that house girl came to that house, maisha yalianza kuwa mazuri. Yakakuwa mazuri, yakakuwa mazuri, yakakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi kabisa. Hadi wakahamia mahali pazuri. Siku moja huyu msichana wakakosana, akasema ameenda. Vile alienda, walikurwa na shida, yani wakahama hiyo nyumba, wakarudi nyumba ndogo tena. Wakagonjeka. Akamwambia, "Please, we beg you, we will earn your salary." Mtu ambaye maisha imeanguka, atakuearn salary ili urudi?
We.
Msichana alisema vile alirudi, maisha ilianza kuwa mazuri hadi wakapona. Wakapona, wakakuwa wako sawa, wakahama, mwisho wakamfukuza. Vile walimfukuza, aligonjeka the same kind of sickness for a very long time.
Wa.
Hata akauliza, "Kwani nilitoka na magonjwa yao huko?"
Eish.
Yeah.
Wa.
You must be very sensitive.
Yes.
Buildings zingine unaona zinatumia billions kujengwa. Some of the most developed estates, places kama Kilimani na Milimani.
Hapo acha.
Na wewe unasikia that's a code brand place. Code brand place. Watu kuuana, kutoana kafara.
Imagine.
The problem is the foundation of that place.
Yeah.
The problem is the foundation. Utajiri ingine unapatanga the foundation ya hiyo utajiri ni mioyo ya watu na damu za watu.
Yes.
Aborting people's destinies.
Yeah.
That is where that wealth comes from.
Yes.
Sasa swali ni, how can we overcome these things?
Yeah. Yes. Na kuna hii ya watu kuombwa pesa.
Watu kuomba pesa.
Mnakuja, mtu anakuja anaomba pesa kwa ploti, oh, nisaidie 50, nitakurudishia, nisaidie, na anaenda.
Na anaenda kabisa na hutawahi muona tena. Anajifanya yeye ni kuomba anaomba.
Ni kuomba tu anaomba, ama unapata tu anakwambia ni aje, ameshika thao. Niambie ni aje, si niko na msee wa boda pale, nisaidie na Nisaidie na so, nitakurudishi.
Nisaidie na change.
Tena kesho ataomba mwingi kwa ploti yote.
Mwingine.
Alafu anahama.
Of course, that's destiny exchange through finances. It is financial destiny exchange. Nilisema hii inafanya kazi sana, especially city center. Na sasa imetoka city center, imeextend hata huku sasa kwa towns ndogo ndogo. Hiyo roho inaendelea ikienda huko. Nikasema si kichokora ambaye anakuombanga pesa, ambaye anahitaji pesa. You must be very sensitive. That's a witch of your destiny. Nasema hivyo because there is a time we had a church within the city. Tumeona mambo mengi sana. Mtu anakuja hapo anasema mimi sijui nalalanga nje nini, pastor tu naomba tu chakula tu peke yake. Anataka point of contact ya pesa za hiyo kanisa hivi. Kanisa hamtawainuka tena. Mtakuwa drained financially, mtashindwa hata kulipa hiyo hore ya kanisa. Mtafunga na mtaenda nyumbani. Witches of destiny around you. Sasa, how do you overcome these things? These things are very serious. Yenye nakwambia. One, dedication of properties. Never assume these things. Every time you have a property, make sure you involve spirituality in dedication of that property. A man of authority is needed, and not just a man of authority, a man who knows what he is doing, and a man who understands spirituality. Now, we're very careful engaging the spirituality or a spiritual man in it. Kuna atakuja pande vitu zingine hapo zikumalize. Atakwambia mhubiri mzima atakwambia tuchinje kuku hapo. Mhubiri huyu haitangwi mhubiri, huyu anaitangwa diviner.
Huyu ni mganga.
Atakuwa diviner. Ati unaniita ni dedicate hiyo msingi. Utaleta kuku tutachinja. Hey, diviner.
Kuku tena.
Diviner. Maisha yako itaishia hapo. Real man of God does not require those things to do a dedication of properties. What he does, it is to reverse either ones that were spoken. It is to speak from a point of authority to whoever is controlling that territory, whoever is controlling that soil. It is challenging any spoken word that has ever been spoken there, or any brand that is speaking in that property. Whenever you are migrating to a new house, you are vacating to a new house, involve spirituality in it. Just go share with your pastor, I'm going to the new house. Please speak a word to us concerning that house. Si lazima hata anje kwa hiyo ati nyumba physically, but involve spirituality in it. This is a man who has a command. When you are starting a business, let the start be the altar of God. Let that be the start. Because there are other altars challenging hizo biashara unafungua. Let it be the altar of God. The problem is that people think when we are saying this, we need money. That's the problem. Because there are many preachers that have proved their gospel is all about money. Because of that, people are falling into trap that they could have escaped, but now they have fear. They know what to do, but they have fear. Ati wewe ulikopa loan, unataka kufungua biashara, pastor anakuambia utithe. Utithe pesa ya loan. We don't tithe from loan.
Pesa ya loan.
Si pesa yako. That's not your money. Ndio maana utairudisha, it's not your money. The profit you make, that is your money. Profit.
Tumechukua loan ya how much? 1 million. Sasa toa tithe basi.
Ati utoe tithe. If you have a loan ya 1 million, utoe tithe ya 100,000, you never manage to pay that loan. That 100,000 subtracted from that calculation itafanya usiwahi balance tena when it comes to graphic ya kurudisha hiyo pesa. That is economics now. You have to understand that. So you don't tithe from borrowed money. That man must speak over the soil. And again, also you as a believer, jifunze speaking over the soil. Tongue has power. Tongue has power of life or death. Sometimes into places you go to begin things or to do things, speak over the soil with the authority, not witchcraft you are practicing. But maandiko inasema watu wa hii dunia ya giza ni werevu kuliko watu ambao wako kwa mwangaza. Yani the people of the kingdom of darkness are wiser than the people in the kingdom of light. They are wiser. Wao wanajua kuzungumzia mchanga, wachawi wanajua kuzungumzia mchanga. Even as we know how to command the soil by the authority of Jesus and reverse whatever was said.
And where you feel you don't have authority to challenge as well, involve spirituality that is higher than you.
Wow.
Yes.
Wow.
Number, or the last point, have a strong personal altar. Have a very strong personal altar. Maandiko inasema the fire must be kept burning. The fire must be kept burning. Kwa nini? In the Old Testament kile kilikuwa kinaitwa altar ni mahali watu walikuwa wanaenda, wanawasha moto, halafu wanaleta dhabihu zao. Sasa hiyo moto haikuwa inazimwa milele na milele, ilikuwa inakaa on so that when the sacrifice is brought, that sacrifice ipate kukiwa moto iko.
Kunachomeka.
Sasa siongelelei hiyo. I'm saying let your life be alert spiritually.
Yes.
Always be alert spiritually. In your business, alert spiritually. Where you stay, alert spiritually. The activities that are happening around, alert spiritually. Even your landlord, be alert spiritually with him. Be alert spiritually with him. If you are not alert spiritually, if you don't keep the personal altar alive, Satan will trap you one day.
Yes. Okay.
Yeah.
Wow, mimi nimefurahia kwa nini? Kama umekuwa ukishindwa what is the problem or what is eating you, umeenda mitaa hapa pale hapa uendelee, ushapata jibu. Kama hujapata kwa hii, sawa, zidi tu kukaa hapo, tutakupa, lakini hapa tunatibu roho na akili.
Yeah.
Chakula, enda upike, enda ununue, enda utafute chakula ya mwili ukule. But hapa ni pa roho na akili. I hope tumekusaidia Apostle. Kwa wale ambao wanataka kukutafuta, sina swali, sina nini kwa sababu ya muda, wanaweza ongea na wewe wakupata aje?
Thank you so much. Mimi bado niko pale Eastern Bypass, lakini ulitoa unabii na inatimia. You are true prophet.
Ah, glory be to God.
Na hata mtu akanikumbusha akasema na KG alisema.
Wacha.
Hata my wife akasema na KG alisema.
Hiyo ni Mungu anatenda. Glory be to God.
Ulitutabiria kwamba tutaingia City Center. Na Mungu ameanza kufanya njia very supernatural ya sisi kuingia.
Wow. Hiyo ni vizuri.
So very soon we are coming there.
Maanisha nitakuwa mshirika wako.
Ili tuwe mahali central, at least mtu akitoka Mombasa asiconnect magari mingi.
Si ndio nilikuwa nakwambia.
Ukifika tu City Center unaingia tu church kwa urahisi.
Anaingia church anamaliza anachukua gari.
Mtu anatoka mbali, aingie magari mbili ama tatu.
Tena kwanza tena kuenda Eti sijui anaenda sijui.
Anaingia tu hapo direct. So we are planning on that very soon.
Okay.
Na watu wale ambao wamependezwa na hii ministry ambao tunafanya, they can also partner with us in any way.
Yes.
But very soon we are entering there.
Okay.
By God's grace.
Utatu invite Aya, tutajaja hapo.
Hapo lazima. Hapo lazima. Hapo Tutajiandaa vizuri kabisa.
Hapo tutajaa. Tutatangazia kila mtu.
Kabisa.
Ikuwe ni launch ingine ya nguvu.
Itakuwa ni launching moja mzuri sana.
Na wale wanatakanga kupatana na sisi, tutapatana hapo
Na tulisema hiyo launching tuta launch na conference ambayo itakuwa ikiitwa My Destiny.
Oh.
Yeah, tuta launch na conference itaitwa My Destiny.
Okay.
Where specifically we teach people how destinies are trapped and we will be now praying God that every destiny may be set free.
Wow.
Yani kila mtu awe kile Mungu alimuita awe. Whatever is challenging them, that day will be challenged. Not because of us, just because of God. By the way, we have started to fast and pray because of it.
Hata mimi sahii naona Mungu akinibless na kamera zingine hapa deadly.
Amen.
Maana akikuinua, ainue yule mtazamaji. Niulize tu kamera ni how much, nitakwambia uchukue.
Si ndio? Kabisa. Na hii channel imekuwa baraka sana, hata KG hafai kuwa akistruggle na kamera.
Imagine. Kamera moja ingine inafaa ikuwa hapo, ingine hapo, hii ikiwa
Unajua hii studio imekuwa baraka.
Kamera moja bana.
You just partner with him, hata unasema tu KG, enda kwa duka, uliza ni pesa ngapi, chukua ikiwa physical.
Niambie tu ni how much. Amen, na itimie na ukuta imesikia.
Kuja nayo. Kabisa. Na hiyo itafanyika.
Itafanyika.
Because there are people that you have been blessing for a very long time.
Bana.
This studio is a great blessing.
Amen.
It's a great blessing.
Mungu asikie
So Nairobi City Center we are coming very soon. Na soon namaanisha soon.
Na tukiingia huko na hatutoki.
Amen.
Na hata wale wenye wanakujanga eti kutest, come and see.
Yes. Kabisa.
Hautaingiza kamguu.
Na hata huko tutahubiri injili ya kweli tu, hata huko. Itakuwa ni hiyo na hatubadili na hatuna pressure.
I'm happy for you, sir. I'm happy for
We have no pressure. We will preach the truth the way it is.
Yeah.
We will help God's people genuinely without hiding anything.
Yes.
Na wao wabarikiwe, na wakibarikiwa wao wa baraka kwa kazi ya Mungu. So also on that, you can partner with us because now we are preparing ourselves to go there very soon. We will announce.
Okay.
Lakini for now, bado tuko along Eastern Bypass.
Yes.
Tuko between Ruai Bypass na Ruiru Bypass. Hiyo ndio inaitwa Eastern Bypass. Na tuko opposite hoteli inaitwa Afrosayari.
Yes.
Watu wanaingianga Afrosayari. Narudianga tena. Tuko opposite.
Kando.
Opposite. Opposite.
Ama uelewe opposite nini? Waambie kando.
Kando ya Inaitwa Afro Sayari. Sasa ukisema niweke Afro Sayari, jua tuko kando ama opposite upande ule mwingine wa hiyo hoteli.
Kando. No.
Na unajua Afro Sayari bado iko na gate mbili. Tuko opposite gate, iko main gate mahali opposite, ukiangalia unaona Shell petrol station. Ile petrol station utaona ni Shell kwa sababu kuna gate ingine pale mbele iko na petrol station ya Rubis. Sasa ni hii ya Shell. Mahali kuna rami mbili, rami mbili zinapanda, kuna junction ya rami mbili, rami za two way, barabara mbili za rami zinapanda hapo kwa hiyo junction. Kanisa iko kwa hiyo junction, hata utembei mbali, ukiwa kwa barabara unaona kanisa juu. Imeandikwa vizuri sana, The Voice of God International Ministry. Niko hapo Tuesdays na Fridays kutoka saa 3. Jaribu juu chini, just make your way very early from 9 a.m. moving forward. Tuko hapo Tuesdays na Friday, ndio tuko na one on one and deliverance service and any need that you want. Unaweza nipata hapo every Tuesday and every Friday. Then Sunday ndio main service. If you want to come on a Sunday service, you can come on a Sunday service. Tunaanzanga ibada zetu from 9 a.m. sharp. You can come and get blessed with the true and pure word of God. Pia Sunday ukitaka kuniona bado utaniona. Namba ya simu ile ambayo unaweza nipata nayo ni 07 05 179 886. That is my personal number. +2547 05 179 886. Kwa wale ambao wananitafuta hawanipati, either tunakosania masaa, ukinipigia either niko church, either niko job, ama pengine niko studio, unaweza piga hii namba. Sasa hii ni sure bet. Hii ni assistant wangu. Ukiongea na yeye umempata, yeye atakuelezea time ile niko free ama atanikumbusha. Namba yake ni 0798 06 98 32, 0798 06 98 32. God bless you.
Thank you so much, sir.
Thank you so much.
God akubless tu sana.
Asante.
Good people, as we sign out, we want to say thank you so much for tuning in. Barikiwa sana. Make sure una like, una comment, na pia una share this video to your friends, your neighbor, your cousins, your family members, ili pia nao wakaweza kufanya nini? Kubarikiwa, au sio? And also make sure kama uko na story ama testimony ungependa kushare with us, call this number 0712776576. 0712776576, hiyo ni namba yangu, unanipigia nasikiza story yako, kama inaweza nitakuleta, kama haiwezi pia nitakueleza, au sio? So thank you so much, bye bye, see you next time, we love you.